Zoezi linaendelea.
Umekaa tena kwa mwana peke yako? Naona umelala huko ndani, umekaa ndani huko umeona, ngoja nifuate kule kule jikoni.
Mimi ndo nilokaa ndani, si ndio? Kulituma ulikonituma nikanunua mkaa unaniambia mimi nilikaa ndani.
Nishasahau kama nimekutuma.
Unajisaulisha eh? Mimi nakumbuka.
Nisahau kabisa.
Najifanyisha kusudi, si ndio?
Hamna.
Na tena leo nimeenda mwenyewe kwenye mkana na komaa wiki nzima. Hii yote hii dukani, gengeni, sokoni, mwenyewe ninakaza. Ndio. Sasa mchezo wa kwenda kwenye mkaa mnajichelewesha chelewesha. Leo nimeenda mwenyewe na angenipunja. Kwa sababu haiwezekani nimeenda pale kwenye mkaa yule nani muuza mkaa anakuulizia, oh, yule nani yule mna mpango gani?
Mimi mteja wake lazima aniulizie.
Mteja wake hajui kama hela ninakupa mie, si ndio?
Lakini nimesha sikakupa.
Sasa ninasemaje? Leo nataka niangalie visosomolo vinavyotengenezwa. Maana kila siku mimi ninaleta afu ninalala.
Wewe nishakuwa tekiniki zako. Umeona mimi nikaa peke yangu nikipika nyama nitadokoa, si ndio hivyo?
Unenepewe michafu kila siku eh? Mali nitoe, barua nitoe na chafu nayo unenepe kwangu mie.
Mahali haihusiani.
Na mchezo wako wa kuweka ndimu nyingi na chumvi nyingi ili mimi nisile misosomolo. Ah, leo mbona umepatikana? Leo nakomana wewe.
Nitaonjaje sasa na umekaa hapo?
Si nitakuonjea mimi?
Mdomo huo.
Ndio mdomo sio. Kwanza umeshaweka chumvi huko?
Boga. Hiyo haikuhusu.
Ah. Haina vipi na mimi nani leo nani?
Sawa jamani, jamani.
Jamani. Watu wanafaidi. Weye aka. Sana mnatumiaga mkono gani nyie?
Sasa kwa kuwa umeonja, malizia na kupika. Upo?
Ah.
Mimi hapa sipiki, nanyanyuka, endelea. Vijana zima vione. Vijana zima ovyo.
Na hata nikiwa ovyo ninasemaje? Leo wewe unazidisha sana chumvi. Hapo mchezo wa kuweka chumvi unakuwa so mzuri. Hata wewe ngoja leo nikuonyeshe sebene. Wewe subiri nyama uone ninapokuja michuzi tupu. Hapa hapa jikoni. Maliza hata kitu hapa. Akija kupika ugali na kuwa na michuzi. Je, huku najifanya napika. Hizi mwenyewe kumbe naonja. Sasa muda wa kula vipande. Unakula vipande? Bado huko na hapo unakula. Hiki hapa kinaonekana kisteki. Kumbe ndio maana wakikaa jikoni wanakaa we. Kwa sababu
Mama Kiangimba. Mama Kiangimba alitoa shilingi ngapi?
Hivyo unaandika andika nini kila siku?
Haya kuhusu haya mambo ya wanawake, utavijua vingapi mimi ninavyoandika kwenye daftari? Hivi nataka nifungue vikoba hapa.
Ah, habari za vikoba sitaki. Mwanzo mnaendesha upatu. Upatu umekeza umekula hela za watu.
Ah?
Ah, nini ukumbuke?
We, masuala ya vipato na masuala ya vikoba ni vitu viwili different. Masuala maana ya vikoba ni swala la vikoba ni swala kwamba vinainua nchi ya Tanzania, uchumi wa nchi ya Tanzania kwa wanawake, na vinasababisha watu wafanye, wanawake wafanye biashara ndogo ndogo. Sio swala na mambo ya vipato hayo, ndio masuala ya vikoba.
Sasa wewe biashara hizi uziwezi, wewe biashara hizi uziwezi. Mwanzo umekula hela mimi nimelipa. Safari hii silipi, unalipa mwenyewe. Vikoba hela nyingi. Hizi biashara za vikoba sitaki nyumbani kwangu. Kachezeshe huko.
Du. Hey, jamani. Dunia imeisha sana. Yule pale si ndio shemeji yake sana. Du. Ama kweli ukimwona kuku kaenda kwa mganga rangi yake imemponza sana. Na haliwezi likakaa moyoni, linanisuta.
Ndio maana yule namtoka, natamani alale hata mchana, alafu tunakutana na vitu kama hivi.
Unakuwa unang'ata tu.
Nang'ata tu ndio kung'ata, nang'ata tu. Alafu mimi nina mpango wa kukuhamisha.
Ah.
Nakuhamisha wewe. Nakuwekea bahari ndani nyumba unaolala.
Umeona?
Uoge humo humo. Achana na yule kinani yule sio kinani kibiti sio kinini. Ha? Ndio.
Ah. Zamu yako itakuja kesho.
Baadaye.
Unaenda wapi sasa?
Baadaye.
Sasa mwanangu hujaona pa kuzimia mpaka hujauzimia hapa, watu wanataka kujirusha wewe unazimia. Unakuwa na roho mbaya mwanangu. Oya mwana. Oho. Mzee mwenzangu. Oya. Mzima.
Mwanangu umeua.
Nimeua mimi Israeli.
Sasa umemfanyaje mwenzio barabarani hapa?
Mwenzangu huyu mwenyewe huyu yeye na mimi. Sasa utaniambiaje mimi nimeua? Oya msela, oya mwana. Utajaza watu hapa baba. Oya.
Hebu subiri kwanza huyo kumpepea. Wewe hujui. Huyu itakuwa figo imehamia kwenye nyayo huyu. Hamna lolote hapa.
Charusha mwanangu.
Majani ya chai! Majani ya chai!
Unaona? Tulia huyu.
Usinune balia wangu.
Manifongo. Mwanangu vipi, umetumwa nini uondoke na roho zetu? Niambie, kilichoniitia mbona unaniangalia tu vipi?
Sasa kaka, mimi kwa nakwambiaje kaka?
Ah.
Mdogo wako nimepigika kishenzi yani sasa hivi.
Ah? Umepigika eh? Kwa hiyo umeshalianzisha huko umepigika, unataka na mimi nikapigike, si ndio?
Sio kupigika hivyo.
Eh.
Yaani nilikuwa nahitaji uniingia na mdogo wako sina kitu.
Ah, ngoja nikuchukulie gundi ndani nje nikuungie mdogo wangu.
Sio kuunga hivyo. Sio kuunga gundi hivyo.
Eh.
Yaani kwa nimepigika.
Ninyoshee maelezo, unataka nikuungie nini?
Yaani sina kitu nimepigika, ningeniingia chochote kitu hata kama una hela kidogo niingia mimi nipate kutumia, yani sina kitu mdogo wako.
Lete nikakuungie ndani wewe lako, maana hapa nje nitakuonea huruma. Lete nikakuungie ndani nikupige panga vizuri.
Sio kama hela imechanika, mimi sina kitu brother, yani hata sina kitu.
Kwa unataka hela nikupe mimi, si ndio? Yaani nikutoe kikiselaboi yani.
Nifanyie maungo. Tunataka nini?
Ratiba ya kula humu ndani wewe huitaki tena. Unataka nikuungie ili utembee mbele, si ndio?
Sasa mimi si mdogo wako.
Najua kama wewe mdogo wangu, tumezaliwa tumbo moja isiwe tija, sawa? Utakuwa mkubwa wewe. Ila unataka nikupe mimi? Tumezaliwa tumbo moja isiwe tija. Kila mtu atafute kimpango wake. Sawa bwana?
Sasa wewe brother, kama hujanisaidia mimi mdogo wako utakusaidia nani?
Najisaidia mwenyewe. Kila mtu ajisaidie mwenyewe. Umeambiwa kila mtu atabeba msalaba wake. Sawa baba?
Brother, kwenye msalaba hakuna mtu ameweza kubeba msalaba wake. Mimi najua mtu ukifa msalaba anabeba wengine, wewe unakuwa umekufa.
Sasa hiyo utajua wewe sasa. Hiyo ya kubeba wengine, kamtafute mtu akukubeba wewe. Mimi nilikuwa ndani, nilichojia huku nje nijua unaniambia labda michongo ya dili, unanipa maisha. Unaning'ong'ong'ong'o hela. Marufuku na ratiba ya kula humu ndani nimekufuta. Haumo. Una akili? Ah, nini?
Kaka, mimi mdogo wako kumbuka.
Nitakuwasha. Washa kweli.
Sie huko.
Mbavu mmoja.
Sema kaka sio freshi. Yaani mazingira yote haya mimi namjua, ila ipo siku nakuajia hivi hivi kwa sika shemeji, watu wanakula mzigo na mimi napata chochote kitu. Unaona, kujiweka hivi hivi kikadungadu, mimi nitakuwa sipati hela kaka mgumu. Unaona bwana. Na hii chanzo Baadaye kikitokea dhuluma yoyote mimi najua jinsi gani ya kujitetea. Mimi namwambia tu bwana, mimi kwa kufanyia mazingira uniungie, oh sijui nini, na kuongea na dungi anatia tia maneno asieleweka, ajifanya mjanja lakini sio mimi. Mimi siwezi nikakosa hela bwana. Kaka.
Anyelile, anyelile, anyelile. Ameruka anyelile,
Ah, shemeji wake Madiki mwenyewe huyo.
anyelile,
Niambie Mansa.
anyelile kumwanya.
Niambie shemeji.
Tabasamu hilo lazima lina kitu hapo, amekuja na kitu na jambo hapo, sio la kawaida.
Sawa sawa kabisa. Njoo nikutafune sikio mara moja tu shemeji. Sio mpaka watu wote wasikie ndani humo kama Madiki kaongea hivi, Madiki kaongea hivi. Njoo bwana.
Ehe, nikusaidieje?
Mimi nina shida ya shilingi 2000.
2,000.
Mbili tu. Nataka nikagomboe kiatu changu, kuna mtu nimemwachia bondi huko.
Umecheza kamari, wamekukwapulia viatu.
Sasa unaongea maneno yote ya nini? Shemeji, unaona kama hivi?
Kwa umecheza kamari ukaliwa, alafu ukategemea kwamba ukicheza kamari yupo shemeji yangu, kwa sababu mi nachimba hela, si ndio manake?
Hizo kelele zote za nini sasa?
Ah, naongea tu kwamba mi nina kiwanda cha kutengeneza hela.
Sasa shemeji, mimi nitakimbilia wapi?
Ah.
Nitakimbilia wapi?
Sio utakimbilia wapi? Jibu ni simple kwamba acha kamari, acha kucheza kamari, ukae kama kawaida.
Wewe unafikiri mimi nisipokulilia shida mimi nitamlilia nani? Wewe ndio kila kitu, wewe ndio mansafu wangu.
Eti inaonekana.
Ndio kila kitu. Mimi ndo msaada nakuja kwako wewe. Niende wapi?
Si muombe si kaka yako, kwani una nani?
Wewe kavu. Kakaangu mimi unamjua kabisa kavu, yaani kavu, unajua kavu? Yaani kavu kama ile nazi ile za mkulanga kule zinadondoka zile za nondo, za mdondo zile nda kavu. Mimi lazima nije kwako wewe na mazingira yote nitetee hapa.
Kwa kama yule kavu, mimi ndio laini ya kusema uo una beti unapiga kamari huko akikula vitu wamekukamata, wewe ndio uje uchukue kwangu, kwa sababu mimi nachimba hela.
Kwa nasahau mimi wema wangu na usahau. Uone wema wangu, uone.
Wema gani?
Wewe unataka paka tutumbue majipu hapa, wewe kuna nuka mtaa mzima hapa.
Wema gani?
Unataka hivi tutumbue majipu, tutumbua kwaya.
Huko tena tumefika fikaje?
Oh. Ni kama wewe utaisubiria ndani huko, wewe fanya mazingira, mambo yaende.
Wewe fanya tu mchakato. Mimi sasa hivi sina hata shilingi 100 hapa.
Sitakuja kutumbua majipu hapa kutanuka hapa. Fanya mazingira shemeji yako na mimi nionekane mtu. Kama hivi kweli kama hivi.
Sasa si simple tu, acha kucheza kamari ukae utulie. Pompompo. Yaani huyu shemeji yako kujua siri yako ni shida. Duniani hapana siri. Dunia haina siri. Atakuwa anacheza kamari anajua hela iko kwa shemeji. Simpi hata 100 hapa, nitatumia mbinu za kivita sitoe hata 100. Ameondoka. Ameruka, ameruka.
Unajua wazazi wengine wanakosea, baada ya mtu kukutafutia kazi ya kufanya, unatafutiwa kazi unachunguza we.
Tatizo unalalamika kila siku. Yaani unalalamika toka mwanzo unalalamika. Nimeingia hapa mashine hujatoa mpaka nije mimi nitoe mashine unang'ang'ana na baiskeli muda wote.
Tumewekeana mipaka, wewe fanya kwako na mimi nafanya kwangu. Wewe mbona unanifatafata sana, unataka lawama au? Mimi natengeneza hapa naunganisha sasa.
Sasa unaenda hapo masaa matatu bwana wewe vipi bwana? Mashine imekaa ndani muda mimi sasa hivi ndo natoa. Umekuja toka asubuhi hapa. Unachomelea tairi kila mara unachomelea wana unachomelea.
Hata wewe ongea sana uwebwege, si wenzako watu wanaongea ongea, sisi tunakulaga. Sisi wenzako watu kama nyinyi mkiwa Waswahili Waswahili sisi tunawangatia.
Eh?
Tunakula.
Unamla nani wewe?
Tunakulaga tu sisi, hatunaga ainaga nani, tunakulaga.
Eh. Ndio. Usiojijua sana usiku wa giza. Na unaenda ukajisifu unang'ata kumbe na huku unang'atiwa upande wa pili.
We, si Bwetu uning'atie na kinyundo kama hiki.
Eh.
Unaning'atia unaanzaje? Uking'ata na mimi nakung'ata. Yaani nikikukuta sikuulizi, unang'ata na mimi nakung'ata.
Mbona uning'ata? Mbona uning'ata? Nafikiri nimeanza lini kung'ata? Wewe vipi wewe?
Sasa sijakugundua.
Eh.
Nikugundua unang'ata uone hapo mitele yake ninavyokupigia mitele. Uking'ata na mimi nang'ata.
Ndio.
Nang'ata? Ning'atie uone.
Wewe ung'ate nani wewe? Mwana unang'ata muda mrefu hujui wewe unakaa kaa tu kiboya boya.
Ah, unijue. Utanijua sasa ninapong'ata kama unapong'ata wewe na mimi.
Halo?
Hey, nani?
Unaona sasa?
Sawa, haina shida. Kazi itafanyika siku mbili hizi. Haya mzee wangu. Watu wakubwa nyinyi bwana. Wakubwa nyinyi mbebeki wazito. Haya. Naona kazi haziendelee. Mnapiga soga tu. Mmekuja hapa kufanya kazi, sio kutupishiana vijembe. Maana yake nini?
Wendi.
Si huyu hapa.
Si huyu hapa wapi na mwenyewe bora uko unaongea?
Tuko wote kama kazi mshahara unakatwa wote.
Sasa hapa si nimeitwa kwa ajili ya kuja kufanya kazi. Maana nasikia tu wewe kung'ata, sijui nang'ata, huyu analuma, nimeweka mbwa hapa afanye kazi.
Hatu kama si mabwege mabwege tunawang'atiaga tu.
Hebu acheni hizo, ni hivi.
Basi.
Sasa hivi nimeongea na mtu hapa kwamba kuna kazi amenipigia malaika. Natakiwa mwende mkachome chome mawingu, Mkazibe viraka vya mvua.
Eh?
Sio mwe? Sio tunaelewana. Hapa kazi kazi tu.
Nakusikia vizuri.
Sielewa vizuri. Lakini kubwa zaidi kazi ambayo imenileta hapa, nilipigiwa simu na gereza kuu. Nikaenda nikafanya nao kikao cha dharura pale, wakaniambia kwamba tunataka utuchomelee jeneza ambalo kidogo litakuwa liko ngangali alafu liko fit. Kwa sababu hata mtu akiwekwa ashindwe kutoka. Kuna jambazi yupo pale, kila wakimhukumu kunyongwa, akienda kuzikwa yule bwana anatoroka.
Ha?
Sasa hii kazi ya kutengeneza jeneza nimepewa mimi.
Kazi kama hizo sisi kwetu international kabidi tufanye kwa vipimo.
Kwa hiyo hii kazi nataka muifanye leo jioni, jeneza lipatikane.
Sasa professional za kuchomelea magereza kazi hizo unampa huyu bwege huyu.
Anaumwa huyu.
Unaumwa na
Hebu tulieni bwana, fanyeni kazi. Jeneza linatakiwa leo jioni.
haina shida bosi.
Mkileta mchezo nafukuza kazi. Na kutafuta kazi ni kazi. Na hapa tena kuja kuomba kazi sikupi kazi. Kwa sababu itakuwa tena kazi.
Ndio.
Fanyeni kazi, nishamaliza.
Ah.
Halo? Bahari imetoboka? Nakuja hapo sasa hivi. Haya, kazi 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 sasa.
Nganga.
Hii ya kudumbukia hiyo.
Nganga nino Bosi wenyewe anafanana hapa.
Ya kuma maestro.
Ndio. Bosi.
Wewe unachekelea chekelea.
Sinakwambia sisi hainaga nani tunakulaga.
Wewe sikiliza wewe, hapa zimetoka kazi hizi mbili.
Mbili.
Mimi ninachomea jeneza, utachomea mawingu.
Ni mradi unikomeshe, si ndio?
Sasa kukomesha bosi katoa kazi mbili.
Mimi nakwambiaje, mimi kokote pale ukiniweka ninabana. Penati twende, faulo twende. Ndio maana mimi si mzee wa kung'ata.
Ndio.
Na kuchekesha hapo mwisho na kung'atia. Wewe uking'ata kushoto mimi nang'ata kulia.
Alafu kung'ata zungumzia je, sielewi kung'ata gani mimi sikuelewi ujue.
Mimi mwenyewe unanichanganya sijui. Wewe unang'ata, unang'ata wapi kulia? Unang'ata kushoto? Unang'ata wapi? Unang'ata wewe
Mimi nang'ata kwa mantilie wewe.
mwenyewe nang'ataga kwa jirani. Pole. Mzee kung'ata.
Ndio usilolijua sana usikuagiza. Wanasemaga Waswahili.
Nakwambiaje? Najua unalopiga kwenye giza ukasikia buu, hujui ulompiga nani, basi ujue kazi.
Kikulacho kingoni mwako.
Ah, maneno kama kipo nguoni mwangu na kila na chenyewe. Kikiwa nguoni mwangu na chenyewe na kila. Unacheza na kula nini? Kwa hiyo tunakula sisi tunaangalia.
Nimekuja hapa kukusikiliza. Maana umeniambia bahari imetoboka.
Ndio maana yake, na ndio maana nimekupigia simu.
Sawa, nafikiri pia itakuwa tenda kubwa sana kwangu kwa sababu baka bahari ikishatoboka mpaka kuja kuichomelea.
Wewe hujanielewa, mimi sina maana hiyo. Kama bahari imetoboka ukaizibe, utazibaje bahari?
Kwa kuchomelea.
Du, we bwana, mimi sina maana hiyo. Yaani ninachotaka kukwambia, yani kwa habari moja hivi, macho yangu kila nikiangalia naona siyaamini sana.
Ina maana wewe yaamini macho yako.
Yaani nayaona macho yangu lakini siyaamini.
Yatoe.
Eh? Basi naweza nikasusa. Sio lazima kukudadavulia.
Ah, basi sawa, dada vua.
Yaani huwezi kuamini, nimemwona Bwana Kidi na Bwana Kibichi. Unaona wanachezeana faulo.
Uwanja huu.
Naweza nikasusa nisikudadavulie.
Okay, dada vua. Dada vua.
Unaona bwana, kwa hiyo nilivyomuona wale bwana huwezi kuamini. Kibichi anatembea na nani? Na demu wa Kidi, na Kidi anatembea na demu wa Kibichi sana. Umeona nimekudadavulia?
Ndio anasema habari ya mjini tunakulaga.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Wanatembea au wanatembea?
Wanatembea vipi? Ina maana wale wana nani? Wana mambo yao mabaya, ina maana wale wana mahusiano, wake zao na wake zao wana mahusiano. Yaani wale mtu wale wote wanachanganya na wanawake wapenzi sana.
Oh, kwa hiyo Kidi anatembea na mke wa Kibichi na Kibichi anatembea na mke wa Kidi.
Ndio maana yake.
Wanafanya mixing.
Hainaga ushemeji.
Hey, yani
Ndio bwana. Ndio bwana. Na ndio maana bwana Maritini nikakwambia nimekudadavulia na umbea. Ili mradi na wewe mwenyewe uangalie kabisa, maana hata maandiko yanasema wapelekeni wafuasi wa Musa bahari, bahari ya Shamu. Wakavuka bahari, Musa akachapa fimbo bahari nyimba, ndo akapita bahari ya Shamu.
Kwa bahari ya Shamu ndio yenye damu ile. Ndio kwa nazungumzia kutoboka kwa bahari, yani damu itamwagika pale katika ofisi yangu.
Ehe, ndo bahari hiyo itatoboka, damu zitatoka pale kazini kwako na kuharibia.
Na kweli mimi ndo sema ambayo mimi naniletea maslahi kila kitu. Sasa ili swala inabidi mimi nilifuatilie mwenyewe kiundani.
Wewe unachelewa. Ndio maana nakwambia bahari ya Shamu pale itamwagika sana. Ina maana hata mke wako anaweza akalaga. Ndio bahari ya mjini. Ndio bwana.
Na gobole nimelichimbia kabisa chini.
Bobole.
Na gobole nimelichimbia la kuua tembo. Ndio nakwambia sasa.
Ndio wenyewe wanasema zamu ya nani?
Zamu ya Kibichi leo.
Ndio maana yake.
Zamu ya nani? Zamu ya Kidi leo.
Zamu ya Kidi ndio maana yake.
Sasa umeniambia umefanya jambo la msingi sana, kwa sababu pale ujue mimi ni sehemu yangu ya biashara na nini, linaweza likatokea tatizo lolote.
Ndio bwana. Ndio bwana.
Hebu koja nikakae nao nizungumze.
Naam. Ndio.
Lakini una uhakika
Si nimeona mpaka nimezimia.
wewe
Kilichoendelea ndo sijajua.
umezimia
Ndio maana yake
alafu baadaye ukawashwa?
nasusa.
Njoo bwana.
Maana nakupa umbea na kudadavulia unaniona sina maana.
Sikia. Mimi nimeshukuru. Mimi nimeshukuru kwa kuniambia.
Ndio bwana.
Ngoja nilifanyie kazi.
Haina tatizo. Si naona nimekudadavulia.
Sawa, sawa.
Sijakupa umbea.
Sawa, umenipa umbea mzuri sana.
Sijakudadavulia.
Na mimi nakuamini sana katika swala la umbea.
Umeona bwana?
We, gengeni.
Karibu.
Asante. Hapo nataka niwekee nyanya za 300. Miguu ya kuku shilingi ngapi? Naona imenona.
Huyo kuku hapo 200 200.
Mambo ya ukuazi ukuazi.
Bora tujikwasue.
Unavyopenda kuna nini? Ndio maana unanenepeana miipsi. Kupenda vya kupewa vya bwelele.
Na 300.
Sasa vya shoga yangu.
Shoga yako, leta 300. Kitunguu saumu shilingi ngapi?
Hicho shilingi 100.
Na kitunguu saumu kimoja.
Na kuongeza mbili.
Ah, Swaiba.
Mimi na wewe tena.
Tangu uchukue.
Tango uchukui. Najua tu hapo nataka kudalalia. Unapenda kula wewe mwanamke. Lazima nichukue matango tango tena ni yake. Matango tango shilingi ngapi?
Hilo tangu 300 hilo.
300. Weka hii hapa. Inakuwa shilingi ngapi jumla?
Hapo inakuwa
Nilisahau karoti. Karoti shilingi ngapi?
hilo 200.
Kipande chenyewe kidogo.
200 kadogo. Ah, kadogo eti 200 hapa. Wengi wanauza 100 hivi sehemu nyingine.
Yamepanda bei hayo.
Imepanda bei eti kadogo hapo.
Yamepanda bei hayo sasa hivi.
Eti imepanda bei.
200 hiyo.
Jumla shilingi ngapi?
Hapo inakuwa 600.
Buku. Buku hapa nimepiga mahesabu ya fasta fasta buku. Uongo ndugu yangu.
Kweli wewe umesoma.
Mimi nime
Ulisema na mguu eh?
Sasa kwenye miguu umefanya la maana.
Hai. Of course.
Nunua basi jikwasue kwasue mdomoni, unajua?
Wewe tujikwase nini?
Kwasu kwasu.
Unavyopenda vya bwelele ndio maana unachomezea maiti hapo na nenepa nenepa kwa ajili ya vitu vya bwelele.
Si vya shoga yangu lakini.
Haya, asante kaka eh.
Haya, karibu tena.
Haya, asante Swaiba.
Naona kama tunacheza zuku.
Umeona? Yaani hivi Kumbatiaga hivi. Naona mwili wa moto.
Acha we.
Umeona? Ndio. Alafu nikilalaga hivi kwenye kifua chako hapo najisikia vizuri, maana kifua cha kibichi hata sio kipana kipana kama chako hapo.
La. Ataweza wapi mambo haya mtoto mdogo, mambo haya hawezi.
Umeona?
Mambo haya tunaweza sisi, watu wa kung'ata.
Alafu unaning'ataga.
Ng'ata bwana, ananisikia na ng'ata. Ng'ata wewe, ng'ata, haya meno yangu makali.
Meno yako makali kweli.
Yaani hapa tupojificha na wambea watuoni hapa. Nang'ata, nang'ata.
Umeona?
Bwana, la sana wala. Yaani hapa tambea akipita hatuoni. Nini?
Baba, tulia kwanza.
Mama. Hapa hapa.
Kuna mbea huko anakuja.
Wapi?
Hey, kausha, fanya kama unazuga. Kaja tuona geukiaga huko.
Oh.
Hivi nani hizi kuni ni za wapi hizi?
Hapo kuni moja ya 750.
Sasa hivi.
Mapana 60 urefu 76.
Salama.
Ah, 750 kuni.
Naomba unifungie kuni mbili.
Bana.
Ambiondo. Namfahamu yule dada ni mnoko. Hivi atatangaza mtaa mzima kwamba oh, nimemwona mke wa Kibichi yuko na Kidiboi. Yaani mimi namfahamu sana yule.
Ila mimi kwangu hapa juu yule.
Hapa juu mimi namjua mnoko kweli huyu dada.
Tuamishe ndani hapa nani?
Anaweza kaenda kumwambia mume wangu sijui, lakini ana ushahidi gani?
Hapa juu sasa atasemaje?
Baba, usiku mwema. Mimi hapa naona tena nani hapa nimeisha ingia nani tena.
Kwa hiyo kung'atana basi tena. Utaki tena kung'ata yule nani? Ya wapi unaona? Anavunja dili za watu. Utamkamata ni mng'ate.
Sawa. Kuna maji hata toni hapa. Wewe mimi sijaosha vyombo mpaka sasa hivi.
Uvivu tu.
Huyu maji sio nilikuwa sina naumwa wewe. Basi.
Mbele mangu ya jana tangia leo inakusumbua.
Sasa hivi.
Sawa. Mambo zenu.
Salama.
Tunapigana na wewe shoga yangu.
Ndio shilingi ngapi? Ndio. Maji yenyewe mbona yanatoka kidogo? Ndio mwisho hapa.
Unasumbua, letea. Ngoja mimi nikae hapa.
Ndio 100 100.
Naona umeni nani hapa kwenye mkono afu sielewi.
Basi utanilipia shoga yangu maana
Nilijua tu ndio maana nimebeba 200 kwa ajili ya akiba, maana najua unapenda kulipiwa. Utalipiwa vitu hata ambavyo havilipiwi, shauri yako.
ya ndoa kidogo kidogo anasumbua.
Sasa maji yanatoka kidogo, ndio yanavyotoka hadi mwisho hapa.
Ndio tunakuta hivyo hivyo.
Shoga yangu nikupe mchapo.
Mie tena kwa umbea.
Jana nikaingia kwenye mitandao yao ya kijamii na mimi nijaribu. Nimekutana na habari hizo. Sio za nikuulize.
Habari gani hizo kwanza? Maanake umbea mtamu.
Yaani kuna wadada hawa wawili wanashare kwa kila kitu, kuanzia kula, mabwana, sijui kufuo, yani ni mabesti wawili, lakini ndugu yangu wanachukuliana mume. Upo
Hasa wajuani.
wajuane wapi? Na siku ya kujuana sijui itatokea nini. Hawajuani ndugu yangu, wanazungukana humo humo, afu wenyewe wanajifanya marafiki. Huyo mmoja kwa kupenda mteremko basi.
Anapenda kitonga hatari.
Hey, akifika yani kama yu bombani mpaka maji analipiwa shoga yangu. Upo. Wanaishi maisha ya ajabu.
Wamemgeza manifongo wenzao kaimba tu hao tena ndo anataka tena.
We! Hiyo ndo hakuna ushemeji.
Ainaga ushemeji, ainaga ushemeji. Nifanye mimi niondoke.
Mwenzangu. Ukingaga.
Urafiki wa minjino hata sikutaki wa kuchukuliana.
Yaani
Ai.
hawana hata aibu, mijitu mingine sijui hata ikoje. Maisha haya. Sasa sijui ndo kukosa mabwana, sijui yani sijui tamaa. Unajua watu wengine na wenyewe wanajiendekeza vibaya.
Mimi nahisi tamaa, manake mabwana alojaa humu hadi kubebeana, afu ndo mashoga. Inaumaga hiyo.
Mimi ushoga mboga hata siutaki.
Maji na haya pale niondoke mie. Yaani.
Hapo mimi ndo namgundua huyo mtu wenyewe.
Eh.
Hatari.
Mimi siongei naye. Na kumpiga na
Basi tutaonanaga.
Eh? Sasa shoga yangu mbona niacha?
Utanikutana utaona.
Ah, utaniachana tumekuja wote wewe.
Mbona mwacha nani pale peke yake? Naomba mwache.
La zote nipe mie, uchovu ukawape wale, usije ukawa parale wakakufanya unikimbie. Parara pa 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 pa. Mimi kwa mwimbaji mimi leo. Mwaka 72 JKT. Ah, nilikuwa natisha. Tena miaka somo. Nilikuwa naimba. Naona unaosha vyombo.
Ni afadhali. Najua umekuja.
Kufanyaje sasa?
Sasa kusuza.
Ha? Mimi huyo.
Eh.
Kwa hiyo kwenye ubwabwa au kupika mama sofa wale unanisusia unaniachia. Kwenye vyombo nao nisusie nikusaidie kuosha mie.
Kwenye kuonja sio vile, kwenye kuosha vyombo wewe osha tu.
Ah. Ile gogo naye sijui hata kwa nini limekatika mapema. Mimi nilikuwa nataka nicheleweshe, nilicheleweshe.
Niliongea nalo. Niliongea nalo hilo.
Sasa mimi sinajua zangu nikiingiaga kule kwenye kukata gogo. Nakata gogo nakata.
Unachelewaga mume wangu ukiingiaga.
Wewe. Jamani, la sana. Usiwasikie wale wanafiki bure, tena unipende mimi wala usinichukie. Mimi zamani nilikuwa naimba JKT mimi. Eh?
Eh?
Vipi mama?
Hamna, nashangaa uniimbie umeshananiliu tayari.
Nakuimbia ila nakuangalia hayo macho yako yameingia mdudu. Yala. Finye finye vipi una mdudu kwenye macho?
Ah, hamna.
Yanauma?
Pozi hilo.
Ah, boje. Na mimi ndo naosha hivi. Mwenzako mimi naona ya mtaani wanicheke bure. Ha?
Ah ah. Hamna.
Mbona sikuelewi mama vipi?
Hamna.
Hiyo konye konye una kuna nini kuna konye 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 kuna nini?
Sikuanimbia kwa hiyo.
Eh. Huo mchezo mpaka mwenyewe naona sasa kucheza gani hata haiwezekani. Maana uko kucheza kusiwe upo, maana wewe upo na mimi leo natakiwa mimi ndo nikulinde, sawa?
Hamna mume wangu.
Eh, haiwezekani unacheza.
Mume wangu zako hujiamini.
Kumbe huko nani unaimba naye? Mbona weupe?
Mume wangu si wewe, sasa mume wangu nani huyo vipi?
Sio unaimba imba hapo unaona unajifaa unaimba.
Hamna bwana.
Eh. Eh, kung'atiwa nako sio kuzuri.
Eh.
Eh, bwana, ung'ate mwenyewe.
Wewe jiamini. Jiamini yapi wako wako.
Eh?
Mm.
Ningemkamata kama kungekuwa na mtu anakusumbua sumbua.
Mm.
Kesi yake angejibu kwenye kitundu. Ningemweka kwenye kiza angefurahi.
Eh.
Eh?
Mm. Mm.
Unajua hapo unanichanganya sana. Haya macho yako wewe Mungu kakuumba vizuri. Mbona kama fundi saa inakuwaje? Kama unaumwa unaumwa au una degedege niambie.
Ah ah.
Maana naona kama unataka kuna nini vile.
Hamna. Ehe, mapenzi yeye ni sikuache mume wangu.
Uniachie mie tena? Niache nikakuloge. Mimi naachika. Umeona? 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 Umeona unafanya tena kwenye kona?
Sasa naniliu hivi.
Wewe anakukaa kama kuna mtu anakutana, anakukorofisha hapo anakuzingua. Mimi unamshikisha.
Sasa mume wangu maji anaenda kumwaga. Sasa
Maswala sio mazuri hayo. Wewe nakuwa kila saa konye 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 konye. Kama macho yanakuuma nikakuletea dawa kukuminyia bwana.
Sasa jamani uke.
Niletee usumbufu.
Ukishikana na mume wako mapozi muhimu. Sasa ndio mume wangu kwani sipende mapozi.
Sasa niko hapa kuangalia nipe mapozi.
Baby.
Wana unaniumiza mwenzako.
Weka mazingira baba, tunakwenda bukubuku.
Tulia hapo hapo, tulia hapo, mimi napandia. Mimi napandia, huyu anachukua. Huyu anachukua. Hela yake ishaenda na maji.
Hata nne baba.
Wewe unapandia sehemu hakuna hela.
Nakuongezea jelo. Ndio mwanangu.
Asante baba.
Haya, da.
Ishapigwa.
Timu yapo hiyo eh?
Nigia jelo yangu, nigia jelo yangu.
Yapo.
Bila kula damu weka tena. Baba leo umenifuruga. Sema mimi naweka simu sasa hivi.
Weka hela, weka. Ukosi sitaki.
Wewe twende.
Simu kwa buku.
Twende baba.
Wote wanangu si mnasikia? Haya, simu kwa buku
Sasa
Jamaa kweli ana nani?
hapo.
Simu lake lile kubwa kubwa kweli.
Si anajiamini? Simu kwa buku.
vipi na matatizo?
Mwanangu, weka mwanangu.
Twende kata mwanangu.
Ndio hapo.
Mpe laini yake, mpe laini yake.
Eh.
Basi baba, nishatulia hapa.
Twende mwanangu, twende mwanangu.
Baba, nimeshapauka baba.
Twende mwanangu.
Nimepauka baba.
Endelea bwana, endelea.
Sema leo baba, wewe naona sawa.
Basi nakwambia vipi? Ukijiona na viela vangama maana unakuwa unanisumbua. Mimi siwezi nikala viela hivi tu.
Sasa maneno gani unaongea sasa wewe? Yaani kaa kabisa ujue hizo hela. Mimi kuna sehemu nazipata kutoka ukweni. Namchukua shemeji yangu, nampelekaga kwa kaka yako. Ndio napataga chochote kitu nakuja hapa nafanya mazingira.
Blaza yangu mimi akupewe hela.
Sasa si nipe hela kwa nini? Ona mwanae
Blaza ananinyima nini mdogo wake akuge wewe? Sasa hata mimi mwenyewe basi tupo 50-50 kwa sababu nini? Mimi mwenyewe hizi hela nilokuja kuchezea hapa mpaka nimezalisha hela hii imetoka kwa kakako wewe. Wewe unamuunganisha mimi na nini?
ndio.
Mimi mwenyewe nafanya mazingira hayo hayo. Na mimi mwenyewe ndo napata hela kwake.
Sasa mimi nakwambia vipi, nikifika nyumbani mimi nitaenda kumwambia brother ukweli wote, kwa sababu haiwezekani mimi aniache damu yangu afa akupe hela wewe. Wewe una wazimu.
Mimi mwenyewe wewe niumi kwani alipokugea wewe?
Nikitoka hapa sasa nimpata mazima mazima.
Nakwambiaje wewe? Kampate kakako wewe.
Nampata.
Oya mwanangu, haya kwao.
Kwani subirini.
Haya kwao nisipo haya.
50-50.
Subirini, subirini bwana. Nyinyi kwani vipi? Mbona mnagombana gombana mwelewe?
Wewe akuhusu nini?
Haya ni usu nini?
Wewe tulia na kichwa chako hivyo hivyo
Nakwambia vipi?
Haya ni
kama boksi.
Na kama 50-50 mimi nitaonana na brother.
usu vipi? Wewe kama kuliwa ushaliwa.
Na mimi mwenyewe nitaonana na brother yangu vile vile. Ona fikiri swala hili linaishia
Utaona.
Sasa wewe maneno hayo yanatoka wapi ndugu yangu?
hapa hapa. Aliishi hapa ili swala.
Wewe
Hebu tulia basi, tulia.
Mimi naenda kwa brother na wewe unaenda kwa
ushajua maneno hayo ya wapi hayo?
Na mimi mwenyewe nitamwambia
brother yako vile vile.
Ngoja ngoja ngoja.
kweli mwenyewe inaniuma vile vile.
Mimi mwenyewe tena inaniuma sana mimi kuliko wewe.
Wewe kume sana vipi bwana?
Wewe bwana okotela yangu.
Au kwa sababu umeliwa ndo mnaongea maneno yote?
Wewe inakuuma sana si nimekula.
Sema nimeliwa jamani.
Wewe nimekula.
Oya haya kwao.
Utaka nini wewe?
Mtajua na wenyewe haya kwao.
Nataka kuweka ushahidi.
Hivyo. Yaani hapa kwenye yote lazima nimwambie. Yaani leo shemeji navunja shemeji, ninavunjikana, nitafanya yote. Tajaribu bahati yangu, nitamchana lili. Mzigo kama huu haya nakula mwanangu tu kibichi, namuungia tu kila siku. Ah, mimi leo bwana, ngoja mimi leo nijaribu bahati yangu. Nitafanya yote leo mimi shemeji navunja na mimi najaribu bahati yangu. Na akigoma ukimkoromea tu bwana, namwambia kaka hawezi kunibania. Nimwambie kaka yule akubali vipi? Nimwambie kaka. Thubutu. Mbona aisha simu? Huyo mpaka atoke. Kija toka mwana anasa. Asubiri kimya kuingia. Fanyaje? Cheki kwanza. Cheki chest. Sema mwenye gamba lipo lipo.
Mbona mimi na kawaida tu.
Unafanana kibichi. Cheki mwenyewe. Cheki sema.
Mimi naona kifua chako tu umekiacha wazi, hakuna chochote kawaida.
Sasa shemeji, mimi bana nimevumilia, lakini nikaona Ni bwana tu niongee bwana. Ile swala unamtengezea mazingira Kibichi. Mimi mwenyewe nilikuwa nataka umtengezee bwana hata siku moja bwana.
Kitu gani ambacho namtengeneza mazingira ya Kibichi ambacho naona kitaka?
Mzigo? Mandi mzigo.
Mzigo, nyosha maelezo nikuelewe. Mzigo gani?
Kwani Kibichi mimi nimemsetia nini mipango kwako?
Kweli akili una. Yaani nachompa kaka yako wataka nawe nikupe. Nachompa Kibichi wataka nawe nikupe.
Sasa mbona Kibichi unampa? Kwani mimi na Kibichi tuna utofauti gani?
Kibichi na kaka yako hahusiani chochote. Kibichi mtu baki. Wewe na kaka yako, kaka yako unachompa na wewe nikupe inahusu.
Wewe unaamua kunitilia uzito. Sasa uzito wako utakutokea kwenye pua. Ndio nakwambia. Mimi kinachotokea namwambia kaka sasa. Mimi nayachoma nayaunguza. Akija kaka mguu wa kwanza, mimi nayachoma hayo.
Shemeji bwana, sikia.
Mimi napika, alafu ndio utajua kaka uamuzi atochukua uamuzi gani. Mimi sina mchana lii bwana.
Sikiza. Sikia shemeji bwana. Sasa mambo kama hayo nakumwambia yeye inahusu nini?
Ah, ndio utajua wewe sasa, kwa sababu wewe unazingua. Mimi kila ninachokwambia ndio mimi nasema.
Sikiza shemeji. Shemeji sikia nikwambie. Usimwambie bwana.
Nielewe sasa mimi ninachokwambia. Kwani kama ungenielewa tungefika huku kote?
Sasa mimi nikuelewe nini? Wewe nikupe, kaka yako nimpe. Sasa
Kwani wewe ukinipa mara moja? Si moja tu, mimi kwani nataka sana moja.
mimi siwezi kukupa wewe.
Ah, sasa wewe kama unanitilia mimi uzito, akija kaka mguu wa kwanza, mimi nasema yote na ninaharibu.
Basi asikia shemeji nikwambie. Ngoja mimi zangu ndani afu nitoke nije kukupa unachokitaka, sawa? Naingia ndani afu natoka nakuja kukupa unachokitaka.
Sio uko huko.
No, subiri kupewa.
Sasa mimi ndo nakusikiza wewe, sasa sijui wapi. Maana mimi nakwambia uko huko ndani, wewe unaniambia kuja huko.
Sasa basi sikia. Hapa hebu uchague moja katika mawili. Cha kwanza, kuchukua pesa au unichukue mimi. Sasa sijui unafanyaje kati ya mimi na pesa, unataka nini? Sijui unataka pesa au unataka mimi?
Shem bwana. Yaani shemu unatoka huko unakuja na viwili. Unamshanga wewe. Nipe mani. Kwa sababu hiyo mani hiyo mimi nina uwezo wa kuizalisha hiyo. Nachukua mikeka hii miwili 5,000 5,000. Hapa narudi na milioni 2 milioni 1. Yaani hapo mimi siwezi nikakosa na timu za leo mimi nina uhakika nazo.
Kama wewe unaenda kubeti na unazali, mimi pesa nakupa kwa wema tu, ila sharti ya hii pesa sitaki nisikie kwa mume wangu kitu unamwambia, nisikisikie kwa kitu,
Kaka mimi siwezi kumwambia mimi. Si bora tunashirikiana, hamna kitu kitachoharibika.
nisikie chochote.
Ah, haiwezekani.
Shika.
Chochote ni ushirikiano.
Siku nisikie umemwambia kitu mume wangu, utaona mbwa wewe.
Aka mwenzako mie simwambii. Leo baba mikeka hii hata miwili nisipomkamua Kanjibai hata mmoja. Haiwezekani.
Vipi ndugu yangu mbona?
Mwanangu tutauana mwanangu, pressure.
Nimekuwa Israeli, si ndio? Mbona nyatu nyatu inakuwaje?
Wewe unakuja na taarifa bwana.
Kulikoni na nyatu nyatu hizo?
Eh?
Mbona nyatu nyatu? Vitu kama hivyo unanishirikisha mimi mwanao ili tukamate huyo mwizi.
Nikukamata kati umeharibu. Mimi nilikuwa na vizia alikaa hapa. Sasa nikaa na vizia atakayejipendekeza mimi na yeye. Umekuja wewe umeharibu.
Kama mimi nimeharibu nitatengeneza. Kwa hiyo watu wanakungatia shemeji.
Ndio maana yake.
Wanang'ata kabisa.
Wanang'ata.
Sasa ukiona shemeji watu wanang'ata na wewe unamtafuta bwege mwenzio, unang'ata vile vile.
Kwa hiyo wewe umegeiwe.
Thubutu unimegea mimi? Ningatie uone nitakachokufanya. Vitu kama hivyo unaviacha tunaachana navyo.
Ah wewe.
Waya.
Wewe mimi nahitaji na megewa. Kwa hiyo umegewi wewe. Wewe si umegewi?
Ndio. Huwezi kunimegea mimi. Na meno kama haya mwenyewe naweza na nang'ata vile vile. Wewe ukijisikia nani unamwacha tu shemeji free bot.
Sawa basi, wewe unamwacha shemeji.
Watu wang'ate tu.
Haya.
Ndio.
Tutaona.
Alafu utafanya nini?
Tutaona. Wewe si umegewi?
Ah wewe. Mimi huwezi kunimegea wewe. Don't sound.
Sasa na mtu akikumegea kiko wapi kingoni mwako?
Na mimi na mega. Hayo maneno. Ukiona vipi wao watu unawaruhusu tu watu wanang'ata.
Na uking'atiwa je?
Unasemaje?
Uking'atiwa
Uning'atie mimi? We, ning'atie uone nitakapokujia na masela. Unijui mimi eh? Tunakung'ata wote. Wanangu wanang'ata huku mimi nang'ata huku. Babu mmoja.
mikwala.
Unaning'atia mimi na kuangalia.
Kweli dunia sasa hivi ipo kiganjani. Siamini kama majiki naweza nikatumia simu kama hii sasa hivi na mimi nikawa naona watoto wazuri kama hawa. Cheki toto kama hili chata chata. Dunia ipo kiganjani. Dunia ipo kiganjani. Wewe mtoto huyu chata chata kabisa, mimi huyu nikimwangalia mimi. Kweli dunia ipo kiganjani.
Ah, Maliki. Baba. Baba.
Ah, maskini.
Mwanangu mwenyewe.
Mwanangu, naona leo umetoka mitoko yenyewe kabisa hivi.
Ndio zangu.
Sawa sawa baba.
Mimi ndio zangu nikiwa natoka kwenye nyeme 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 la boi lazima nijipange.
Ah, nakubali, nakubali baba. Kweli kama cowboy baba.
Baba, vipi mipango kama tulivyopanga?
Wewe kama kawaida ukiruka swati pale, ukibiluka huku kamshanje baba.
Jaba madiku.
Nakwambia hivyo hivyo baba.
Ni pacha hilo.
Rekebisha mazingira baba.
Ah, mwanangu mimi ndo
Wewe weka mazingira tu safi. Naona mfuko hapo unateremka baba, nyingi zipo eh?
Eti wewe wapi bwana, sinajua mzee wa bajeti.
Naona. Sasa hapa
Cheki this. Alafu mimi na unaingia kinyemela.
basi ana tatizo baba. Sasa ndala zako unasahau baba. Ndala. Mwanangu yule mazingira kama haya jamani. Kama kweli Mungu na mtume. Mimi kaka hajawahi kunipa mimi huu mimi mjumba kama huu na huku Simba. Hajawahi kunipa mimi. Ni kweli bosi. Na kutoka kuwalaza tu. Nakwambia atakuwa amenemega yule. Atoka kuwalaza wewe. Nikamwaza kazi basi. Sasa hapa kama nimekabidhiwa mimi sehemu ya kuweka mazingira, lakini naendelee na mazingira mradi niendelee mazingira. Fanya basi sasa nimefanya kazi. Kazi hivyo hivyo kama na. Vipi? Maliki. Safi. Safi. Kusema kweli brother, mimi sijui kinachoendelea na wala mimi sijui mchezo huu umeanza lini.
Sasa sijui mara sijui kinachoendelea, mara sijui wameanza lini wakina nani.
Mimi nashangaa tu, naona tu neno limetoka kwenye utingo wangu wa akili, limetoka tu.
Wewe unanichelewesha. Mimi nimesahau simu yangu.
Ah?
Nimeingia mpaka sebuleni hapa nakumbuka kumbe simu yangu hapa sina. Kwa na simu yangu.
Kashaondoka.
Naona atakuwa ameondoka, naona vumbi tu hapa.
Ah, kivumbi timtimbwi.
Yaani kuna vumbi, ametimua mbio.
Aleka petroli.
Ila angenifumania huyu mwanaume sijui angenifanyaje.
Nakwambia ubonge shuti.
Hey, pressure ngoja.
Yaani kama mabomu ndo bomu kweli likipekwa hapa.
Ngoja, naye naona pressure inapanda na kushuka. Hey, angenifumania Kibiti, yaani sijui angefanyaje.
Nani?
Manchester na Arsenal. Nani mwenyewe? Kiungo. Alicheza. Alicheza ule mpira wa jana ule. Alicheza mno, alicheza.
Bwana Kidi.
Wewe ndio bosi wangu.
Kidi, nimekuita tuweze kuzungumza kidogo mawili matatu. Nakuta kuna tetesi kidogo napata kuzisikia. Ndio maana pale asubuhi naona mnalumbana, sijui nakulaga, sijui nakataga, sijui nini. Kumbe kuna tatizo ndani yenu. Sasa nikawa nashindwa kuelewa tatizo nini, lakini ukweli wote nimeujua.
Siku shule bwege yule mpumbavu. Yule simei kalikuta kazini.
Sawa, na wewe tena ni mpigaji kazi maarufu sana.
Ah, mimi tena.
Na wewe kazi unaiweza.
Ndio.
Wateja wengi wanakuja kwa sababu yako wewe.
Ah, kifurugobe mbupe bosi wa. Ndio maana mimi unaniaminia.
Mimi nakuaminia sana.
Ndio brother.
Nakuaminia sana. Sasa sitaki kazi iharibike. Sasa iko hivi. Taarifa ambazo niko nazo, nasikia kwamba wewe unazungusha gurudumu, mnakukulana, wewe unatembea na mke wa mwenzio. Je, kuna ukweli kuhusiana na taarifa hizi?
Mimi basi ni swala umeamua kuniuliza tupo wawili kebeneti au kuna mtu mwingine wa ziada? Au watu wanatuangalia, wanatusikiliza watu wengi, maana hii siri kidogo nakunong'oneza, si ndio? Mpale kimtindo,
Kimtindo vipi yani?
yaani kimtindo unakuwa ukibinjuka au na wewe unabinjuka, ukinani unatafuna, sisi tunakulaga.
Sawa, kwa wewe kweli unatembea na mke wa mwenzio?
Asi
Kweli unatembea na mke wa mwenzio?
ndio Hamisi ndo zangu nang'ata.
Kwa una uhakika kabisa
Nang'ata kabisa, yani nang'ata kishenzi yani.
kutembea na mke wa mwenzako ni sawa kabisa.
Aize. Si hainaga nani, sisi tunakulaga tu.
Kwa hiyo wewe kweli wewe fresh. Yaani wewe kutembea naye fresh.
Ndio kung'ata tena. Nang'ata na nakulaga. Ila kimya kimya hamna anayeniona.
Kwa hiyo fresh yani kutembea na mke wa mwenzio yani.
Kabisa kabisa. Yaani swadaka kabisa.
Yaani sikizi ule msemo mwanamke wa mtu sumu hamna.
Sasa sumu. Unaweka mazagazaga geto, unaweka manini machipsi chipsi, mahela hela manini, si tunang'ata.
Na ikitokea kwamba umesikia pia mwenzako anatembea na mke wako wewe utajisikiaje?
Hapo ndo pabaya. Yaani siku hiyo bosi utagawa mshahara bila kuangalia notice, nani kaanza kusajiliwa, nani kachelewa.
Kiwanda kile cha nondo pale.
Ndio.
Kuna matindio sijui matindo pale, kuna manyundo pale, kuna makila kitu pale.
Ndio.
Sasa wivu ndio ushafika sasa 100%.
Misumari.
Unafikiri hujampasua mwenzako?
Sasa yule anajielewa yule.
Au mwenzako hajachukua bomba akakutumbukiza nalo?
Hapo swala la kutiana bomba ndio utakaponiona mimi mtata zaidi. Yaani watu watakuwa watoshi hapa.
Mimi naomba kitu kimoja. Pale katika ofisi yangu sitaki malumbano ya design yote kuhusiana na masuala ya mapenzi. Baada ya kukuita hapa, nikija kusikia tena, mi kama kawaida tu nawatimua. Kama mtu mzima utakuwa umenielewa.
Sawa bosi.
Sidhani kama anachukua mchele alafu nasema anapika ubwabwa anapalilia.
Haiwezekani.
Sielewa vizuri.
Ndio. Lazima upike wali hapo upalilie ubwabwa.
Umeona kujichanganya. Ndio unapalilia.
Ndio. Ala. Ah bosi bwana.
Kamwite mwenzio.
Lakini sasa hizo penalti wewe unapiga kote kote, huku unapata huku unapata.
Wewe mwite mwenzio.
Isiwe kama unapiga pande moja. Wewe nani wewe?
Jinga jinga bwana, mnacheza na sehemu za watu. Sisi ndo sehemu ambayo tumeweka kama mgodi hapo, ndo tunachimba pesa.
Wewe nani? Wewe nani?
Acha ujinga man.
Kibiti.
Huyu mara katokea huku, akatoka huku, mara sijui mwanamke wa mtu, sijui nini. Mtakuja kupiga na mapanga hapa, alafu mwisho wa siku mimi baada ya kuja kusimamia kazi zangu na kuja kusimama kizimbani kwa ajili ya ushahidi. Manake nini? Nini wewe? Wewe, yani wewe kaja sasa hivi haipana, hebu zima kwanza wewe.
Yaani katoka hapa sasa hivi haipana na kazi.
Si nimemsema? Bwana kaonekana kama ndio mfanya kazi bora.
Mfanya kazi bora. Unaona ile geti?
Zima kwanza.
Ile geti tunaliona hivi. Kanitegea kisha nimetenda peke yangu.
Sawa.
Nasikia umeniita.
Usitake sifa.
Ndio.
Kibichi.
Ndio boss.
Kibichi, nimekuita hapa tuzungumze vitu vya msingi. Unajua wewe kidogo una elimu yako, umesoma.
Mimi nimesoma, Kidi anatumia ujanja ujanja tu, mimi nimesoma.
Yule ujanja ujanja kaunga unga we kapita kina Mangunga huko kina nani mpaka kufikia.
Ndio.
Lakini sio kusema kwamba sio fundi ile ukawa namna gani.
Wewe si unaona geti hili? Hili nimelipiga mwenyewe peke yangu. Yeye achomea mabaiskeli tu.
Sawa sawa, sitaki sifa.
Ndio.
Sasa mimi kuna tetesi nimezisikia kwamba wewe unatembea na mke wa Kidi. Na katika jamii hili swala halistahiki kabisa. Sasa kwa nini unatembea na mke wa Kidi?
Bosi, yani hivyo vitu siku hizi vya kawaida.
Lakini ni shemeji yako.
Ile shemeji yangu akili siku hizi wanasema hainaga ushemeji. Na ndio maana mimi nafanya nini? Nakulaga, lakini kimya kimya.
Kwa siku hizi hainaga ushemeji, mnakulaga. Na ukisikia kwamba mwenzako pia anatembea na mke wako,
Asubutu. Ofisi unafunga hii.
unajua usicheze na sehemu yangu ya kazi. Sitaki kabisa ujinga ujinga wenu wa mapenzi. Sawa? That is my own job of this world.
Ndio.
Yaani duniani kote. Yaani hii ndio kazi yangu mimi ninayotegemea. Ushaelewa? Nilikuwa sitaki tu kuambia mimi nina arabi tayari. Sasa nyinyi mnapoleta mapenzi, ina maana mnaniharibia mimi kazi.
Bosi, hilo swala la rabili siwepo kwa sababu haya mambo yataenda kimya kimya. Yaani tutarekebisha.
Kuna cha kimya kimya. Sitaki mapenzi kwenye kazi. Pale ni ofisini kwangu bwana. Mambo yenu huko. Sasa mkileta ujinga ujinga tena nimekwambia na arabi. Na wakamata na wapeleka rumande na mkitoka na walipisha.
Basi bosi haina tatizo. Arabia isifanye kazi yoyote. Pale mambo yataenda fresh.
Yataenda fresh eh?
Yaani bila wasiwasi.
I think you get me what I'm talking.
Yes, kwa sababu wanasemaga International and Climate News. Nimesoma ndio maana ninakujibu Kiingereza.
Okay. Sawa sawa. Sawa.
Ndio.
Sawa. Mimi nafikiri maneno kidogo yamekuingia.
Basi bosi nimekuelewa.
Kama umenielewa sawa.
Mimi nimekuelewa.
Naga ushemeji tunakulaga. Yenyewe wewe endelea na kazi.
Nikaendelea na kazi.
Endelea na kazi. Silete ujinga sehemu hiyo.
Kawaida tu kwa siku hizi. Hiyo.
Kawaida kwenu.
Hiyo kulaga hiyo.
Endelea na kazi huko. Sasa siku nije kusikia kama mnatembea na mke wangu ndio mtaponijua mimi nani. Nabomoa banda lenyewe hamna kazi. Alafu nije nikuulize eti na kukata kolomero. Na kutoa na pua yenyewe. Ukiongea ukiita ubwabwa mwawa. Mjinga wewe. Saka ujinga mimi na kazi yangu.
Kaka niambie. Maanake tangia kule simama nikwambie, simama nikuulize. Haya niulize.
Sasa sio kama ugomvi. Unajua wewe mtoto wa kike, mimi mtoto wa kiume. Maana ninapokusimamisha sehemu kama hii, nakuwa sina mengi. Yaani kwa kifupi nakuhitaji.
Kwa nini wenyewe unanihitaji? Makubwa. Kwa hiyo nisubiri nipate mimi ndo ukatoe mbele zako.
Hamna hapo ndio nenda saluni.
Sasa zitaota tena.
Unanyoa?
Sema mwenyewe sasa hivi kupita mida. Nataka niwe nyumbani huko. Lakini mwanziko utanitafuta baadaye.
Hamna shida, hiyo ndio ofisi namba.
Na hilo sio picha tena hii hela. Kwa hiyo nikizitaja namba zinakaa
Sana tena kesha.
06 57 49. Umezishika?
Sana.
Zimekaa 11 12.
Atamtafuta kwa mpango gani? Kwa mfano, hilo ndo litakaloendeleza stori yangu. Hapa ugomvi unaendelea, ingawa sijamfumania, lakini swala la kusema atamtafuta baadaye kwa mpango gani? Kwa mfano anitafute, ugomvi unaendelea. Yeye amepita huku, mimi na overtake huku. Unaenda? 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 Ngoja, unaenda? Unaenda?
Ngoja kwanza bwana, tunaumizana bwana.
Ngoja, unaenda?
Subiri kwanza bwana, kuna watu nje bwana.
Ngoja, unakimbia?
Subiri kwanza, kuna watu. Basi uniache kwanza.
Unaenda? Unataka njoo.
Wewe niache. Niache kwanza bwana.
Unaenda wapi?
Subiri bwana.
Unakimbia? Ngoja, unakimbia?
Niachie basi kwanza bwana.
Ngoja, unakimbia? Unaenda wapi? Njoo.
Hebu niache bwana.
Ngoja, njoo huku.
Subiri bwana.
Unaenda wapi? Njoo.
Angalia wana mnakuta.
Una
Hebu subiri kwanza bwana, ugomvi wa nini bwana?
unakimbia? Ngoja, unakimbia?
Mbona mimi si Ngoja kwanza bwana.
Unakimbia? Ulikuwa unamwambia nini wewe mwanamke?
Mimi umwambia nini?
Anakupiga mbele za watu.
Sasa unaniua bwana.
Ukifikiria hilo kama nitakupiga mbele za watu nyumbani.
Sijamtongoza mtu bwana mimi.
Hujamtongoza, ulikuwa unamwambia nini?
Sijamtongoza mtu bwana. Tunaumizana sana, unaniumiza bwana.
Ngoja, ulikuwa
Unaniumiza bwana, hebu niachie kwanza.
hapa sasa utaniambia.
Wasemaji mwache bwana black. Mwache black bwana semaji.
Ulimwambia nini yule mwanamke?
Hizi nguvu mlizipata wapi wewe mababa?
Ngoja, utamwambia nini?
Wewe mama masa.
Ngoja.
Achia black bwana semaji.
Wewe acha kuingilia ugomvi.
Mwache
Unaniumiza.
Acha kuingilia ugomvi usiokuhusu.
semaji mwache. Mwache black bwana uta mwana ngata. Semaji
Ulimwambia unamwambia haya kuhusu ya wanandoa, ya wanandoa ya kuhusu.
Mimi naongea tunaumizana bwana.
Umwachia mimi nasema.
Eh?
Nasema kama umwachie. Wewe unajua kabisa damu mzito kuliko maji. Wewe black wangu taka alivyotoa jicho kama tongo.
Sasa huku nako umefikiaje fikiaje? Wewe umetokea wapi? Mimi nidhania upo kubeti.
Ndio mnashangaa mnakuja hapa na kutabla zangu na mkabakaba hapo watu wazima kama nyinyi mnakabana kabana.
Wewe jiangalie sana. Yaani mimi hapa nilishajiandaa, nimekupigia pensi nyanya hapa kwa ajili yako. Wewe jiangalie sana wewe mwanaume, unapopita pita mwako humo, huo unajiangalia sana unapotembea tembea.
Basi tena. Tunajua kama wewe mlishukuru.
Wewe umeniharibia mishemishe yangu. Ningekaba mtu hapa mpaka atoe vitu visivyohusika.
Moyo upo kweli moyo?
Nahisi umehamia kwa hapa.
Ndio naona unadunda dunda kidogo. Sasa tatizo nini? Hivi wewe na midevu yako kama hivi kama mbuzi beberu hii. Na mkeo mnakuja kugombana dhani. Mimi mdogo wenu nimefanya nini?
Ngoja kwanza. Kwani wewe umwambiaje mpaka kaniachia?
Eh?
Umwambia nini mpaka kaniachia?
Ah. Sina ngapi limenitoka tu neno kwa sababu mimi yule nampetipeti. Tangu jana nimekwambia mimi nampetipeti. Hawezi kutoka kwenye maneno yangu.
Neno nilomwambia yule nimesikia. Alafu nashangaa ameniacha haraka sana.
Sasa smart hapo.
Ndio umwambie kwa nini kaniachia, umwambie vile kaniachia?
Nasema lazima atulie kutokana mimi na maneno matamu kuyatoa mdomoni kwangu nikimwambia yule tukana.
Sasa sikiliza, yule kama mnamuogopa, sema tu ameniwahi. Yule mimi simuogopa hata kidogo. Alafu sasa kule mimi nimemvizia kanikimbia. Sasa mimi nitakulianzisha tena ndani.
Hapo ni ushakuachiba tayari. Iliyoko jicho hili kubwa kubwa, iliko dogo dogo hili. Wewe ushakuachiba wewe.
Wewe mimi si ndio kiasi kwa hivyo hivyo bwana. Mimi nakulianzisha tena. Yule mimi simuogopi.
Wewe andika ukifa.
Ameniwahi roba, naenda kumwanzisha tena lingine huko.
Ukifa kwa blaza bana kivyako bana blaza. Unaona hajaona kweli mazingira. Wewe blaza.
Basi mwanangu mchakata. Ila nikikumbuka mimi roho yangu hapa inaniuma.
Ah, nipe michapo baba.
Kakangu mimi kabisa wa damu.
Ehe.
Sasa mazingira ya hela anapeleka kwa kina Tambuta anapeleka hela ananacha mimi.
Ah.
Hata si nkumenya kundwa nini?
Sambusa huyu huyu.
Huyu huyu rafiki yangu. Sasa neke maneno kichwani.
Usina wasiwasi.
Kampe makapu yake.
Subiri, dawa ipo.
Nipe maneno.
Usina wasiwasi.
Lazima niweke maneno kichwani.
Yaani mimi vitu kama hivi unaniona hivi? Hii tunapunguza mawazo.
Sawa sawa.
Alafu mtu akikusumbua, unaomba ukweli wake.
Ah, ndo nataka.
Subiri kwanza niweke.
Vipi sasa?
Yenyewe baba utajimudu.
Iko pressure lakini?
Ai ai ai, baba ishafika. Ishazoea.
Haina tatizo.
Nakuambia wewe ndugu yangu.
Naona hiyo sauti tu.
Usio na wasiwasi.
Haina shida.
Iko umbea, inasafisha umbea baba.
Nakwambia leo. Nipe maneno.
Piga baba, usiogope. Uendelee, usiogope. Endelea. Usio na wasiwasi. Baba endelea.
Naisikia baba.
Hiyo ishafika.
Naiona kabisa hadi kiboko.
Baba vipi tuendelee? Yaani mimi nakupa dawa kweli.
Kama sababu yeye
Hivyo hivyo. Kama kuharibu safari.
kama
Hivyo hivyo. Baba piga baba. Ukamwambia ukweli, usipige kitu. Usije kubaka.
Mimi nikitoka hapa binafsi naenda mwenyewe, maneno yangu nimeyapanga kichwani nampelekea kaka tu.
Mwisho pombe kukuchanganya unaweza kumvamia mama ukawa shughuli.
Ayo usije kuvua nguo.
Lazima niweke maneno. Naona sasa macho yangu sasa kubadilika naona.
Hii yenyewe haina masiala hiyo. Hivyo hivyo. Endelea. Utamwangalia nyumbani kutakoma. Kazi unayo. We.
Shika. Sasa mwanangu mimi hapa niko fresh.
Hivyo hivyo.
Tena fresh fresh hapa.
Au sio?
Sasa hapa taratibu mimi natoka hapa. Humu ndani simsumbue mtu yoyote kwa sababu maneno haya nimemwekea yeye peke yake.
Hayo simtukane mzazi nyumbani. Maana kuchanganya kichwani hiyo.
Yaani yeye tu mimi nimemnuia yeye.
Yeye tu.
Basi mwanangu bila kuchelewesha.
Mama yangu. Ugeni ushaanza kweli baba.
Na nina jambo muhimu nataka nikwambie.
Hisia za hapo umelewa kama hivyo wewe, toka lini unakunywa pombe wewe?
Nimekuja na hisia nataka nikwambie mambo muhimu. Bana mimi nimekuja na mambo ya ujasiriamali, na maendeleo.
Wewe mpaka ulewe ndio unakuwa na akili za ujasiriamali, si ndio?
Hamna. Mimi nimelewa, nimekuja kwa hisia. Nataka nikwambie maneno kutoka kichwani kwangu kabisa, sio kama hivi kwa sababu nimelewa ndio nikwambie maneno kama haya, hamna. Mimi
Na unasemaje na kusikiliza?
nataka mchuzi. Kwani kupo na shida 30,000 tu. Mwekundu mmoja, mwekundu wa pili, mwekundu wa tatu. Mimi ninunue vifaranga faranga vile.
Ina maana mimi nitoe shilingi 10,000 zangu tatu nikupe wewe?
Sasa wewe uweze au?
Hata siku moja.
Ah.
Sikupi hela hata siku moja wewe. 30,000 nitoe kwenye mfuko wangu nikupe wewe.
Wewe huwezi kunipa mimi damu yako.
Hata siku moja.
Huwezi kunipa mimi damu yako.
Siwezi, siwezi.
Ila kwa watu wengine unatoa.
Nampa mke wangu hela arekebishe masuala ya chakula, tunakula ndani huko. Siwezi kukupa hela bila sababu mimi maalum wewe. Wewe ujasiriamali toka lini?
Sambusa unampa, mimi unipi.
Sambusa nini?
Wewe unafikiri sambusa mimi anaambia siri zako zote?
Sina siri za sambusa mimi.
Basi kwa taarifa yako kaniambia na live leo kwa sababu sambusa mimi ni kichaa wangu. Kaniambia kama bwana mimi kaka yako ananipaga hela, na nini? Ila mimi unanizunguka mdogo wako.
Sambusa namtuma kazi, anafanya kazi, ndio maana nampa hela.
Na kwa taarifa yako mimi siri zote ninazo. Sambusa mimi kaniambia mambo yote. Kama wewe sasa hivi
Acha ujinga bwana wewe.
usiacha ujinga yote.
Yako nyumbani.
Sasa na wewe punguza sauti, na mimi nipunguze sauti, mradi mambo yaende sawa. Sasa unakuwa mgumu mgumu kama ugali wa muhogo manake nini? Wewe fanya mazingira unipe 30 hizo. Tena mimi nitajamba michuzi hapa. Ndio nakwambia mazingira ndo haya. Na mimi siri yote nishaijua na hapa sasa bado kujamba tena michuzi inanuka.
Wewe unajua huyo mtaja yule rafiki yangu mkubwa sana wewe.
Najua.
Sasa mazingira unaongelea kiasikia itakuwaje?
Ndio kuwa silent kama mimi nimekuja kisilent, kwa nini nimekuja kufaragana? Tua 10 ya kwanza, 10 ya pili, 10 ya tatu basi mimi siri naipita pita. Na wewe endelea hivyo hivyo. Mimi nitayatoa hapa chapelo kwa shemeji.
Sasa uko atukulishe sana wewe, wewe msafiri ujue.
Basi toa sasa wewe kondoe kuzi sasa hivi.
Kwanza mimi sasa hivi hapa sina hela, ndio maana naenda huko sasa nitafuta hela.
Ah.
Nikirudi naenda kukurekebishia.
Mimi siwezi kukuelewa bana. Sasa kuniuza.
Lakini kwa wewe mtu mzima yuko na akili bwana, wewe uko na akili.
Basi hata
Wewe nikurekebishia hela hapa hii. Baadaye
Kifacho mtu kweli chake, kama una chako hamna kitakachokufaa. Nipange mdogo wangu, leo umekuja na lipi jipya? Au mida hii umeleta nini jipya?
Mimi ndugu yako, damu yako, nakuomba hela unanizingua, lakini kumbe Maliki unampa. Tena unampa kati sio ndugu yako wala sio damu yako. Damu yako unaiacha, unamsaidia mtu baki. Sasa mimi damu yako nakuomba bana kaka, nipe hela nifanyie mazingira, unanikondea, unampa Madiki. Kumbe Madiki unampa fresh. Wewe unagombana na mimi roho inaniuma.
Madiki nampa mimi hela.
Unampa.
Wewe ushaniona?
Ushakuona nini mimi Madiki rafiki yangu na Madiki kanambia.
Kwa hiyo Madiki yeye analeta habari za umbea kwako na wewe unamkubalia, si ndio? Wewe mbona unaning'ang'aniza sana niwe nakutoa wewe hela? Wewe unataka nini kwangu mimi?
Mimi roho inaniuma, wewe ndugu yangu kwa nini unitose?
Sitegemee nguvu zangu mimi.
Sasa yule anatafuta kwa nguvu za nani? Yule Madiki anatafuta kwa nguvu za nani?
Nimekwambia yule rafiki yangu, mdogo wangu, tena ukiangalia yule pacha wangu sio wewe. Sema kwa sababu damu moja.
Hata kama unasema kila mtu atafute kwa nguvu zake, na yule mwache basi atafute kwa nguvu zake. Mimi mdogo wako unaniacha unampa yule. Yaani sio fresh. Rafiki na damu yapi sawa?
Rafiki. Damu fitina, tuna majungu yaliyojaa tu, hana lolote.
Wewe una roho mbaya kaka, mimi roho inaniuma.
Niache na roho mbaya yangu, itie rangi nzuri. Niache na roho mbaya yangu.
Mimi najua wewe sijeuri. Wewe sijeuri.
Na ndio.
Sasa na mimi mwenyewe nafanya hivi hivi ninavyofanya na mimi nipate hela vile vile. Na mimi mwenyewe nitafanya mipango yangu nitagewa tu hela.
Sio kwa wewe, nakujua wewe bwana mdogo mvivu sana. Utafanya mazingira gani wewe?
Kwa yule anapataje hela? Wewe unampa yule kwa nini? Ndio nakwambiaje mimi mwenyewe nitapewa tu hela. Tutazungukana mumu kama unavyozunguka zunguka nyie. Mimi mwenyewe nitazunguka na nitaiseti mipango na hela nitapata.
Hebu niambie kwanza, una maana gani?
Mimi kama yeye
Una maana gani?
utajaza wewe.
Unataka kunifanya nini? Unataka kuniletea masela? Unataka kuniletea wauni? Mwenyewe msela kitambo wewe. Usinitishe wala usinichimbie mikwala.
Sawa sawa. Sasa tutazungukana hapa hapa, roundabout itakuwepo humu ndani. Nakwambia roundabout humu itakuwepo, tutazungukana na tutaelewa tu humu ndani.
Alafu Sambusa, mbona umeng'ang'ania hilo neno round about? Unamaanisha nini? Una maana gani wewe?
Ili na mimi nipate hela kama mwenzangu anavyopata.
Sijakuelewa Sambusa.
Utanielewa tu. Kwani Maliki anapata hela? Wewe una moyo gani wa kumpa yule sio ndugu yako? Anakufanyia nini?
Si nimekwambia yule mwanangu, yule rafiki yangu yule.
Mwanao umemzaa lini? Sasa ndio hivyo, na mimi mwenyewe nitatafuta rafiki, nitapata tu na nitapata hela.
Mbona unang'ang'ania sana hapo, una maana gani? Hapo ulipong'ang'ania wewe sana, unamaanisha nini?
Utajua ninachomaanisha, fikiria. Si ulienda baba sikakupeleka shule? Tulia sasa, na mimi mwenyewe tutazunguka na tutafahamika. Tupo humu ndani. Mzunguko utakuja kugundua kweli kuna mizunguko hapa, round about.
Yaani unataka kunizungumza mie ndugu yako, si ndio?
Mipangilio nitapanga na hela nitapata. Kama anapopata yule mipangilio yake ile ile unayopanga huyo, na mimi nitafanya tu. Yupo siku mtu nitapata, nitatoa tu hela.
Ah.
Mizunguko itakuwepo tu hapo. Wewe si mgumu.
Eh.
Sasa utaona. Yaani utaona humu ndani kutabadilika.
Hiyo plani ya kuzunguka una maana gani? Unamaanisha nini?
Wewe utaikuta duara utazunguka. Kwa sababu haiwezekani wewe, mimi nataka hela mdogo wako unanikondea unampa mtu mwingine. Sasa nyinyi mnanipanga sumu, mimi siwezi kufanya mipango, sawa. Mimi nakuacha. Wewe nitose mdogo wako, lakini mimi mwenyewe nitafanya mipango na nitapata hela. Kwa humu ndani tutazungukana na hela mimi nitapata.
Wewe Sambusa, mbona unataka kuvuruga akili yangu? Hebu niambie wewe una mipango gani na mimi? Unataka kunitilia sumu?
Sio sumu wewe.
Unataka kuniletea majambazi?
Wewe utaona.
Unataka kuniletea masela?
Kwambiaje wewe utaona.
Mimi mwenyewe msela wewe.
Sawa, mimi mwenyewe nimekula mavi sasa. Nakwambia tutazungukana humu humu. Sasa kama wewe jeuri, mimi niko zuri.
Tajua hapo hapo kati ya mchana na usiku ipi yenye mwanga au giza.
Sawa. Mimi mwenyewe mjanja vile vile na nimekula mavi. Wewe si mgumu, unaniona mgumu eh? Sawa.
Hapo sana kunifanya mimi kuingia huku maskani na kutoka. Wewe Sambusa wewe. Au kaniona. Kajitoa kurosi na kudangidanga. Asije akawa kaniona hapo ikawa nani? Maana anang'ang'ania oh, mizunguko, si?
Mimi nimetia hapa bila kushurutishwa brother, nimekuja nasikia umeniita.
Mimi nimekuita.
Ndio.
Sawa eh? Na nimekuita kutokana na ugomvi wa jana. Kila kikukuruka mwanamke yupo.
Jicho kama tongwa baba.
Umeona? Mwanamke ana nguvu yule.
Hatari.
Kila nikienda huku yupo, kila nikienda huku yupo. Lakini umekuja hapa maneno hili
One way.
alafu dogo sana. Usipomwachia blaza nitamwambia kila kitu. Nikaachiwa. Sasa kilichochanganya akili ni kitu gani ambacho yule anaogopa mimi nisikijue? Naomba niambie wewe unakijua.
Sasa brother, Kabla hatujafika mbali, kwanza tufike kwenye kituo kwanza ambacho mimi binafsi nimekuja nacho. Mimi bwana brother, mimi nina shida.
Eh?
Shida?
Sasa shida yako unagonga wallet yangu inahusiana na nini na shida yako? Mimi nakwambia niambie mazingira yamekuwaje, nini ambacho wewe unakificha?
Sikiliza brother. Mimi shida yangu mwekundu tu. Nikipata mwekundu mimi naenda kuchukua mikeka yangu miwili mitatu, ni beti na mimi niwe mchalo.
Mimi sina mwekundu wala wa blue. Kwa kifupi sina hela.
Haya.
Nilichokuitia hapa sio mimi ndo nimekuita. Kwa kifupi sina pesa, sawa eh?
Wewe kavu.
Mimi sio kavu, mimi kibichi.
Wewe kavu mimi nakwambia.
Kibichi.
Yaani mwekundu tu hutaki kunipa.
Sina.
Basi brother tulia nikwambie kitu kimoja. Mimi ndio mdogo wako. Basi kama mwekundu ndo labda nimeenda long, nimeenda kurefu sana. Basi jelo, jelo.
Nimekwambia hivi Maliki, mimi sina pesa. Kwa kifupi sikupi. Naomba uniambie ni nini ambacho unakificha.
Ah, basi kama hutaki na mimi mwenyewe sikwambii, kama unanikatia mwenyewe nakukazia. Wewe usipoangalia bwana, hii inaga ushemeji. Wewe angalia angalia tu mwenyewe. Hii inawezekana itakuwa inaga ushemeji.
Hainaga?
Ushemeji. Wewe angalia tu mwenyewe mazingira. Wewe mtu unapewa fanya mazingira, fanya mazingira, unakaa mgumu.
Hainaga ushemeji, na maana huyu ananipigia nini huyu? Huyu anilii kweli huyu? Sambusa. Mimi kwa kutafuta kuna tatizo moja. Najua wewe Maliki rafiki yako. Unajua pale nyumbani jana imetokea mazingira fulani hivi. Mimi na mke wangu tumekwazana kidogo. Unaona eh? Sasa ikafika kipindi mke wangu akanikunja. Unajua kunikunja?
Ah?
Eh, kanikunja kabisa namna hii. Amenikunja kweli kweli.
Shemeji.
Sasa shemeji mke wangu.
Sasa demu yeye anakukunja demu.
Ah, wewe hata achana na masuala ya demu. Sasa unajua nini? Ametoka Maliki huko kama baba, hebu mwachie bro. Mke wangu kakaa, sasa unamjua kwa king'ang'anizi yule. Akaambia bwana kama unataka kumwachia basi mimi nitasema. Mke wangu akawa mdogo kapomoka, kaniachia taratibu. Sasa ili swala ili lisababisha yeye niachie. Mimi ndo nilitafuta ni swala gani ambalo anaogopa mimi nikiambiwa itakuwa noma. Sasa nikajua kutafuta wewe, utaniambia wewe Maliki rafiki yako, naomba unisaidie kuhusu hili swala.
Mimi kwa hapo kusema kweli. Yaani Madiki kama Madiki hajawahi kuniambia hata siku hizi moja kuhusu pale mazingira ya wala nini.
Da.
Yaani hajawahi kuniambia chochote na maana mimi sielewi. Kwani wewe ulimuuliza alisemaje?
Nimemuuliza lakini yeye anazunguka zunguka tu hajaniambia chochote cha maana. Ndio maana kama wewe rafiki yako nikutafute labda unajua.
Ila hapo inawezekana hapo mazingira kuna mazingira ya kukuzunguka. Hapo kuna mchezo anakuchezea hapo, inaonekana hainaga ushemeji hapo.
Anaga ushemeji. Na maana inawezekana ikawa Maliki ananichukulia mimi mke wangu au?
Ah, kwani mimi nyumbani nafanyaje? Nakufanyaje wewe? Kwani mimi ninapofanya mazingira pale home namchukua mimi?
Ina maana mazingira unarekebisha yeye sana, yeye akawa anarekebisha.
Sasa inawezekana na yeye akawa anaiseti.
Ina maana yeye anaiseti mipango kwa mke wangu.
Kuna mtu anamsetia. Sema nina mashaka, sina uhakika.
Da.
Sio siri, anakuzunguruka.
Basi fresh, mimi naomba unisaidie kuhusu chako ulichokizungumza, au sio?
Mimi naondoka bwana, naenda.
Poa, kwa hiyo shemeji yako yupo?
Shemeji upo home.
Yupo mo? Poa mwanangu. Kama kawaida.
Mwanangu umenitoa stendi, nilikuwa sina hata mbuni.
Rekebisha. Eh.
Hata mbuni.
Basi poa, ila nichunguzie basi hilo swala mwanangu. Wewe nakuaminia kinoma.
Mimi nitamdadisi yule.
Eh. Wewe mchimbe chimbe.
Poa mwanangu.
Fresh fresh.
Inawezekanaje kila ninapokwenda, kila ninapopanga mitego, mitego inafumuka. Kila nikitega network inakata. Kwa sababu siku ile kanikosa barabarani. Nafuatilia naye kumbe yuko kwenye ratiba. Leo hii juzi si jana kanikosa nyumbani kwake. Nafika tu na yeye anafika. Hana na mpango kuning'ata yule bwana, anang'ata maana kung'ata nako la ung'ate wewe. Uking'atwa maana wewe ujue unang'ata unang'ata, lakini siku uking'atiwa wewe au uking'atwa wewe utaona balaa lake. Mtu anang'ata. Kwa mganga, naenda kwa mganga kwa sababu nina waganga wanangu. Naenda kumtengenezea mazingira, naambia bwana, yule bwana asinifikirie, asiniwaze na wala akinitafuta anikose, yani tunapishana kama upepo na binadamu. Kwa mganga wa kwanza ninamwendea kwa mganga Gadato. Yule kikuburi kama mimi yule mwanangu sana yule.
Hajakucha na wiki haijaisha mwenyewe atakuwa akiniona ananichekea tu, bwana vipi? Kumbe mimi natafuna, nang'ata. Ndio kung'ata, nang'ata. Ukicheka mimi nang'ata. Nifanyie kazi hii, huyu bwana asinifikirie wala asiniwaze, na akinitafuta lawama iende kwa mtu mwingine, mimi niendelee kung'ata.
Sasa ishakuwa balaa. Ama mbona anachanganya sana haya? Kwa sababu mdogo wangu nimemuuliza, ananiambia hainaga ushemeji. Hainaga ushemeji maana yake. Rafiki yake nimemuuliza na yeye ananiambia nichunguze, inawezekana ikawa hainaga ushemeji. Sasa hapa la msingi naloliona, labda niende kwa mganga, huko naweza nikapata jibu zuri.
Eleza shida yako.
Shida yangu bwana, kuja kwangu hapa sina raha.
Ehe.
Raha utanipa wewe. Kuna mwanangu mmoja mwana pale kitengo pale.
Ndio.
Ehe.
Ndio.
Mimi sina ng'ata kimya kimya mwenyewe nahisi kama kanistukia. Kwa nataka unipe dawa ili ninaponyata na kunyatua wakati ninang'ata yeye asinijue wala asistuke.
Haina shida kwa sababu mimi si ndo Maimuna.
Si ndio?
Lete kibuyu.
Eh?
Lete kibuyu. Puliza mara tatu.
Mie wewe.
Puliza mara tatu. Puliza nikusikie. Wewe mbona upulizaji wako unaonekana kama unavuta sigara? Wewe kabisa uvuta sigara.
Eh?
Mbona una pulling?
Kung'ata tu pulingi ndo zinaisha kwa sababu ya kung'ata. Mimi si mzee wa kung'ata.
Unaonekana kama Maimuna mwezo. Sasa nakwambia kitu kimoja.
Eh.
Hiki kibuyu umekipuliza mara tatu.
Eh.
Msubiri rafiki yako atakapokuja nyumbani, sio eh?
Eh.
Akifika tu na mke wake, mbusu mara tatu kama ulivyopuliza katika hiki kibuyu.
Eh. Maimuna.
Mimi ndo Maimuna.
Eh, nakujua kama wewe Maimuna na ndio maana nakuita Maimuna. Mimi nitamkaribisha kwa furaha, nitamwambia karibu, karibu sana, hamna atakachojua.
Umeelewa?
Kwa hiyo pale akinania alafu namfanyaje?
Unamkisi mara tatu mbele mume wake.
Mbele ya mume wake.
Unambusu, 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 unamkumbatia mara tatu, kesi imeisha.
Eh. Mimi mwenyewe sinajikubali kabla yako, ila wewe kuwa makini, take care na bwana hilo swala. Wewe sio unafanya mambo hapo, mwisho wa siku hujui umeanzia njia gani. Mimi nitafanya hivyo.
Usijali kwa sababu. Karibu tena.
Waganga matapeli, lakini kwenye upande huu lazima umtapeli mtu, kwa sababu mtu anapokuja na kesi za design hii navumilia.
Watu wanajiita kabali yao, mimi najiita habari ndio hiyo. Cho. Sana yule mwana kaka kaniambia mambo mengi. Hii dawa napita mbali, simuoneshe mtu, nimuoneshe mtu. Namwambia nipe dawa ya kung'ata. Mwenyewe hata akija naye nyumbani asinijue kama ndio mimi ninang'ata. Yaani mwanangu kanihakikishia kabisa nang'ata mbele yake mwenyewe. Ah, wala anataka kunitania yule. Wala yule. Kanaona aibu yani kama kweli. Naambia mwanangu nimtaulishe akiniona nione mpya. Yaani asijue kama mimi nang'ata pale. Kumbe nang'ata kwake, nang'ata. Nang'ata tu upande wake. Hii dawa hii inaenda kupiga tena napita mbali kabisa. Na simshirikishi mtu yoyote. Kung'ata. Nataka amekung'ata.
Na ukiniona hata unijui kama mimi mzee wa kung'ata, ninawang'ata na wenyewe hawajui mambo na poa marafiki zangu hapo tunaendelea kung'ata. Nakula tunang'ata. Hii nani sana hii wataiba nani yenyewe hapo iwe ndani. Mimi mwenyewe anajua sio siku mzee wa kung'ata. Mwenye kijiji jamani, nakwambia nikilala hapa napata joto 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 joto, umeambiwa jiko hili magoveni. Mimi nawang'ata madada wote jamani. Ya kung'ata. Imawe. Sifia mpole mpole mpole. Ila kung'ata unaniambia mpole, unaniambia je, unaniambia mpole kama hivyo, na upole gani? Kwenye kung'ata kuna upole. Mpole, mpole, na upole mimi nang'ata pole na ng'ata ukijichekesha oh. Mimi hapa mwenzako nikipita naumwa, nikikuona wewe nalewa lewa nalewa lewa. Mimi nakung'ata tu. Hata ukiwa mwanangu wa rafiki yangu wa saiba yangu nakung'ata. Ima we.
Bwana mganga, mimi nimekuja.
Aha.
Kuja kwangu bwana, kuna rafiki yangu mmoja anafanya naye kazi kijiweni kwangu.
Ndio.
Yule namng'atia.
Ndio.
Lakini kung'ata kwangu mimi nashukuru Mungu hajastukia chochote.
Anaitwa nani?
Anaitwa bwana Kidi.
Hmm?
Kidi.
Ah.
Sasa yule namng'atia mke wake, lakini nashukuru hajastuka nchi yoyote. Ila sasa nina wasiwasi na mimi kuna mtu ananing'atia mke wangu.
Nimekusikia yote uliozungumza, sawa?
Ndio.
Ehe. Sasa chukua hii, zungusha mara tatu.
Nizungurushe wapi?
Zungusha mara tatu kwenye kichwa. Safi sana. Okay, haina shida. Dawa hii ninakupa tosha. Alafu unaimba Bongo Flava?
Ah, nimeacha sasa hivi.
Mbona una sheki? Imba Bongo Flava? Mbona nakupa unazungurusha, unafanya hivi. Unafanya hivi. Sasa nikupe masharti yake.
Ndio.
Sawa. Inabidi ufike kwa bwana Kidi nyumbani kwake mchana, uende na mke wako. Umeelewa? Yaani hiyo haina hata shida, wewe nenda tu.
Niende tu na mke wangu.
Wewe nenda tu. Wewe nenda, haina hata shida. Wewe nenda, haina hata shida.
Basi sawa.
Haya, haina shida.
Haina tatizo mganga.
Na hicho ulichokizungurusha tayari kuna kijiti kiko kwenye mdomo wako.
Ndio.
Kimeshaingia hapo. Unaona, umekiona? Kwa hiyo iko kifika pale wewe usikitoe wala nini. Mchana saa 7 mchana nenda na mkeo pale. Hakuna kitu kuitoa iko kidude, sawa?
Basi nashukuru mganga.
Haya, haina shida.
Asante sana.
Haina shida. Kumbe huyu bwana anang'ang'atiana na bwana Kidi huyu. Yaani hao wanaonekana wanapinduana pinduana. Sasa hawa dawa kuwagombanisha. Kwa sababu bila kuwagombanisha, mimi uganga wangu utakosa kusifika. Pumbavu. Kuwagombanisha tu, kuwagombanisha. Wakishagombana watajua wenyewe kuelewana. Mimi mwenyewe sijaoa, niko single, mimi niko single, niko single. Yaani wale wakikaa single na mimi nachukua niko single, single.
Sabina! Sabina! Sabina!
Bei, nipo huku.
Wapi? Sasa mbona unaosha vyombo milangoni mwa watu? Sasa uko huko namna gani na wewe nyumbani kwako huko, alafu unakuja kukaa milangoni mwa watu, una maana gani?
Jamani, sinaosha vyombo.
Kwa nini vyombo usioshe mahali pako?
Jamani, si unaona pale kama ni jua.
Lile pale jua gani? Jua lile pale kali, lakini alimzidi no nini? Mimi ndo nakwambia tunapoelekea utaona nachokifanya na kusemea kwa mama yako. Ndio hiyo ndio busara unayoitaka, nakusemea kwa mama yako. Mimi hapa uje sikuelewelewi. Ujue yani mimi na wasiwasi na huyu bwana.
Bwana gani?
Kwani mwenye mlango ni nani?
Yaani unajua wewe wivu wako unakupeleka kubaya.
Wivu gani? Unajua, ngoja nikwambie jambo moja mke wangu sana. Unajua wewe upe wako mke wangu wa mwendo kasi, na ndio maana mimi hapa moyo wangu unanienda kasi. Unanielewa? Na mimi wakati mwingine bibi yangu waga ananiotesha, ananiambia lingo kijeba mwanetu, lingo kijeba mwanetu, mke wako kipini ndo kinavutia, nitaking'oa.
Nikwambie kitu?
Ndio bwana,
Umeona lisufuria?
naliona.
Anichukulie basi mchanga je kusugua sugua kidogo.
Ah, basi haina unataka usugue kitu. Hebu nenda ndani. Nenda, mimi nawajua hao mabwana.
Shemeji! Shemeji!
Achana naye, anaenda kuchukua mchanga, anarudi kusugua vyombo.
Rudi na maji ya kunywa. Nini kwa maji ya kunywa tu.
Maji ya kunywa.
Maji ya kunywa ya nini?
Si maji ya kupoza koo tu.
Shemeji aniletee.
Nyinyi imepata nini?
Unajua ile hali tulipokata juzi pale. Tumeona ile hali sio mzuri, ndio tukaja kuangalia unaendeleaje.
Mniangalie mimi sana mlabisi nini?
Wewe kwa sababu mwanetu wa yani swaiba wa damu na kila kitu, ndio maana tumekuja kukuona. Umeanguka, tabidi tuje tukusabai.
Mwana umeanza lini mwenzangu? Alafu huyu bwana huyu at least kidogo nilipomwona. Lakini bwana mwenye miwani, yule nilivyokuona ile sehemu, hey, kumbana mwenzako kwenye ukuta vipe? Amani na wewe sina.
Mimi ndio zangu kutafuna.
Kambananisha nani kwenye ukuta?
Hayo bwana ya kuhusu. Nitadadavua kwa wakati.
Mwanangu nabananisha
Ndio maana yake.
Na mimi si kiboko. Mimi ukijisahau mimi nabana watu shia, watu oyo.
Mngekuwa wamana msingeniacha nilivyozimia, mbona sikuwaona? Kwa hiyo nataka kujua nyinyi mmepata nini?
maji ya kunywa shemeji.
Kama mnataka maji bakini hapo hapo, naenda kuwaletea.
Maji ya kunywa hataki kukusumbua. Wewe blaza wetu unajua.
Alete shemeji yani.
Wewe blaza tukusumbui.
Ujinga vipe? Bwana mwenye miwani na udevu. Mimi msinione boya, mimi na akili zangu, unanielewa? Yaani mimi msinione boya kabisa. Msione tu kama mtu ana choborefu mkajua ana wingi wa akili. Thierry ndo angekuwa mchezaji bora mwenye akili duniani. Machale, naona macho yenu so ila wewe ulitaka maji.
Ye maji shemeji ndo alete, yani shemeji.
Aya, ngoja nimwambie nakuletea.
Sasa mwanetu mmoja ukakubali vipi kina kila kitu?
Unajua kuna maneno anaongea sielewi. Haina ga shemeji.
Wewe si kigeugeu.
Tulieni hapo hapo. Nawaletea maji.
Sisi si ndo zetu bwana, tunapatana na tunalewana hapo mwisho wa siku ng'aa.
Umeona eh?
Mwisho wa siku ng'aa. Tuondoke bwana.
Sasa ile mwisho wa siku ng'aa ndo haifai. Kwa sababu mimi nikishagundua kama wewe kweli mwisho wa siku ng'aa kama ninavyong'aa mimi, tutakotelewani kidi, ushoga unaisha.
Wewe unang'aa na mimi nang'aa mwisho.
Mimi ninang'aa.
Nendeni, nendeni, nendeni nyumbani.
Wewe bwana, huyu jamaa vipi?
Nimekwambia wewe malawama. Wewe malawama siku zote.
Sasa mwanangu mama mwagia maji vipi?
Sasa sisi tunashangaa hata kwa kumkomesha na sisi tunanyuti hapa hapa.
Atatoka na shemeji.
Sisi tunakulaga.
Atatoka na shemeji. Dada nini?
Sasa namna hii sasa inakuwaje namna hii?
Anatumwagia maji.
Mwanangu.
Sasa mwanangu nimekuja kumfanyia wema na kumtembelea, anamwaga maji.
Wema siku zote unaponza.
Umeona?
Siku zote wema unaponza.
Ni kweli kabisa. Pumbavu. Sasa hapo nasikitika sana, nimewanyima sabuni. Njoeni niwapatie sabuni. Pumbavu sana nyinyi. Mke wangu, nimewaogesha.
Masharti ya mganga bwana ananichanganya. Nitoke hapa na mke wangu hapa. Mpaka kwa Kidi pale live nga. Alafu ning'ate dawa. Nini nikambusu mke wake mbele ya Kidi. Alafu ukizingatia hapa mimi nang'ata pale. Sasa atanistukia yule. Lakini kwa mganga mwingine. Lakini mganga watu wasema mzuri, wasema mganga wa ukweli. Jamaa kanipeleka kasema mganga wa ukweli. Ila poa mimi nitapiga testi zangu. Ila Kidi mwanangu atakaelewi kitu. Nikiweka mdomoni niende nikifanya mambo yangu pale Kidi atakaongee kitu. Labda hivi.
Babu, unaongea na nani?
Sasa hapo ngoma na mtu usingeniona na mtu hapa.
Yaani mtu ukiwa maisha yakiwa magumu duniani humu, unakuta mtu ana flow peke yake, anaongea tu bila peke yake bila taarifa. Yaani mimi hapa niko ndani huko, nasikia mtu anaongea ongea tena unaongea maneno tu makubwa makubwa. Nakuja niangalie uko na rafiki yako au unaongea na nani? Kumbe unaongea peke yako, una mawazo gani? Alafu umefika hata hujakaa ndani, umechukua mkeka sijui umeutoa wapi. Umetoa mkeka sijui saa ngapi, umekaa hapa afu unaongea peke yako. Vipi?
Wewe mimi naongea peke yangu hapa natunga verse bana, na wewe usinipotezee mood sasa hivi. Mimi natunga verse bana, unataka
Vesi hizi ulikuwa mbona sasa hey!
Anaweza akawa na njaa huyu. Nikae hapa tena. Sijui ana mawazo gani, hata nawaza nini hata sielewi. Anaongea kabisa mpaka nimesikia hadi ndani sauti kubwa kabisa. Hapa anasema natunga vesi, ananizuga mimi. We kibichi.
Bwana nilivyokusokota hivi. Ile minyola kwa mara ya kwanza kwa tunafanana ndani.
Zile si nywele za show. Zile nywele za show, nikiingia kwenye show watu wakiniona tu, watu wasinishangae. Unajua sisi sampuli yetu lazima tushangaane. Mabani uwe, mabani teketeze.
Taratibu taratibu.
Mabani uwe, mabani teketeze.
Utanitoboa masikio.
Mapenzi yangekuwa gorofa yangejazana Kariakoo. Hiyo moja moja. Pa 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 pa.
Unadonoa donoa.
Mimi tena. Ina wewe. Sina maana na peti peti.
Ah, Swaiba.
Wenyewe.
Wenyewe.
Vipi bwana?
Safi bwana. Karibuni bwana.
Upo?
Bwana Saiba.
Asante wewe.
Karibuni.
Asante sana.
Bwana wewe.
Sasa hebu kwanza subiri.
Wewe toka hapa.
Sasa ndio nini? Kwa sababu nimekuja kwako au ndio unamaanisha nini?
Ina maana kwani wewe umeniona?
Kwa nini sikuone? Wewe kumbe kila siku natafuta mbaya wangu, kumbe wewe unaning'atia au sio?
Aka.
Ah, wewe ndio unaning'atia.
Na mimi namkunja huku. Subiri na mimi nimkunje kwa huku.
Yeye kasema ni kinani anione mtu.
Mwenyewe anachokifanya sijakipenda.
Ah, mimi ndo nimeshakuona, kumbe wewe ndio mbaya wangu siku zote, si ndio? Unaning'atia.
Hamna.
Kwa una mume wangu unafanya kabisa vile mbele yangu, alafu hata aibu una.
Ajali.
Ajali.
Bahati mbaya.
Mbaya leo utapoteza kazi.
Sasa wewe leo nimegundua mbaya wangu ni nani. Vijembe vyako vilivyokuwa unanipiga piga nimevistukia leo. Wewe ndio unaning'atia.
Habari zenu?
Salama bwana.
Salama.
Mbona mnakunjana? Mnapata aibu, watu wanapita barabarani, mnazozana kwa nini?
Hata mimi nashangaa.
Ah, hii haikuhusu, tuachie wenyewe kwanza.
So hainihusu.
Huyu
Makelele ya nini jamani, mnazozana? Iwe watu wanapita pale mzozo, wanaona nyinyi mnakunjana. Bosi wenu huyo hapo bwana bosi. Alafu kwa nini mmevaa viatu mnakanyaga kwenye mkeka?
Hata mimi
Hao wageni.
Wenyewe nao kueni.
Hao wageni.
We bwana, njoo bwana. Aya, nani bosi wenu? Bwana wanagombana hawa.
hapa afadhali bosi kaja
Achaneni. Bwana wanagombana.
Tatizo nini?
Bwana mkubwa, kuna siku uliniita ofisini. Ukanieleza masuala fulani yale. Sasa mimi yale masuala siyafanyi isipokuwa unaningatia mke wangu. Yaani hapa leo live nimeona.
Unajua mara ya kwanza niliongea naye nikamwona kabisa ni mtu ambaye una intelligence, una akili zako. Lakini leo naona kabisa naye pia pumba kabisa. Lakini taarifa zenu zote mimi ninazo. Nilikopo na kuuliza kiujanja ujanja kwa unasema hainaga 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 hainaga. Sasa hii ndio hainaga. Hebu bwana King'ong'o dadavua.
King'ong'o mwenyewe na sielezi lolote naweza nikasusa.
Hata usiondoke bwana.
Nani namwita bwana King'ong'o?
Rudi bwana dadavua.
Na dadavua. Huyu bwana huyu, wewe usimlaumu mwenzio bwana. Unanielewa? Unamwona huyu, unamwona na huyu. Nishawabamba wanatoka gesti.
Na mimi ndo nakwambia. Wewe mkongo. Hebu tulieni, tulieni basi. Tulieni. Hebu tulieni. Hebu bwana wewe.
Muache bwana, muache.
Wewe kibiti, wewe kibiti, kibiti.
Najuta kutoongea, najuta nini?
Mpaka nakuta kibiti. Bosi wenu nipo, mnagombana nini hapa? Kati kila mmoja wenu anakosa.
Analeta dharau.
Wewe una makosa na huyu ana makosa. Shut up makelele Uganda wewe.
Nihukumiwe.
Kelele.
Tulia.
We anza.
Hebu jamani, hebu sikilizeni basi.
Anza uone.
Sikilizeni kwanza, sikilizeni. Niliwaambia nyinyi ndugu zangu. Umeona eh? Kwamba tayari mimi najua wewe unatembea na mke wa mwenzako na wewe unatembea na mke wa mwenzako. Haya ndio mingekuwa pale ofisini na minondo ile na michuma ile ingekuwaje sasa hivi? Kila mtu anavuja damu.
Damu ingemwagika.
Na ndio maana ukiniambia kwamba nini bahari imefanyaje?
Bahari imetoboka.
Sasa ingetobokea pale.
Haina hasara hiyo.
Haina hasara eh? Na kwa unajibu tu kikawaida kawaida. Haya hapa sasa hivi ndo hamna minondo. Je, ingekuwa minondo?
Ingeua. Ingekuwa na kesi.
Sasa lazima nyinyi wawili kati yenu lazima muheshimiane. Wewe mke wa mwenzako ni shemeji na wewe mke wa mwenzako ni shemeji. Kwa hiyo shemeji kati yenu upo, si ndipo?
Hakuna yetu shemeji, ushemeji upo.
Sio kila siku vijembe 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 vya nini? Mnalima nini viazi?
Mimi nashangaa imekuwaje?
Sina mauliza. Sasa hapa mimi ninachowataka, wewe muombe msamaha mwenzako na wewe muombe msamaha mwenzako. Muishi kama familia, like it is a family, you know?
You know, no, no.
Sasa sikilizeni nakwambia, wewe mpango wako kusema anang'anja nyanya tunakonaga ushemeji upo.
Hakuna bwana.
Ushemeji yupo.
Ushemeji gani mpaka hapo
Wewe utatembea na huyu kinachotakiwa umuombe msamaha mwenzako na umuombe msamaha ili aishe.
ndio. Mimi ni muombe msamaha huyu.
Kwanza unapinga na shemeji tukakuendelee.
Ndio.
Ombeaneni msamaha. Mambo haya hayapendezi Mungu kwa kweli.
Ila kweli. Unanisamee wapi?
Omba kwanza mume anaenda kusema kofi mimi.
Ombaneni wenyewe.
Kwanza jamani, sikilizeni kwanza. Naomba nifanye kitu kimoja ambacho kipo kwenye roho yangu kinanikeleketa.
Ndio bwana. Ndio bwana.
Naomba na mimi nalipiza.
Ah, mnaona sasa.
Mimi umemfanya
Mnaona huyu anataka kesi iwe mpya.
Bwana kesi
Bwana nyie kazi hamna wote.
Huyu anataka kesi iwe mpya huyu.
Mimi naondoka.
mnapatana mpatani.
Jamani, mimi naomba niongee. Hapa cha msingi kama wote tumeng'atiana na wote tumeng'atwa vile vile.
Ndio maana.
Mimi mwenyewe nimeng'atwa na huyu kang'atwa. Sasa hapa cha msingi hamna wa kulaumiwa.
Ndio bwana.
Hiyo ya hainaga ushemeji hapa, ushemeji upo.
Ndio maana yake.
Na hapa tumeshagundua makosa yetu kwamba kila mtu amheshimu shemeji yake.
Ndio maana
Badala ya kufikiria kung'ata shemeji wako, huo unamheshimu shemeji yako.
hilo ndio linalotakiwa.
Kwa hiyo tujifunze haya, hizi aibu zingine ni za hatari kwa kila mtu. Mi mama, naomba tu unisamehe ndugu yangu.
Umeona wanawake kwa kusameheana.
Naomba unisamehe.
Bwana mimi
Nisamehe bwana.
Ila mume wangu yani.
nimeomba tusameheane.
Unakuja kumkombatia nani? Ina maana na yeye kwa mke wangu nakulaga.
Umenishushua hapana.
Nimekwambia ninagobole nitakufumua meno, nitakutoa jino hilo.
Basi yameisha ya jino la Mungu.
Semeni.
Ana nyumba nini msamaha?
Haya, omba nini?
Mimi nakuomba msamaha ndio.
Tunaona Salawi.
Wewe unaombaje msamaha hivi hata anatoka yako huyu?
Nashangaa mwenyewe ananipakalia kondo nini?
Nakuomba msamaha.
Tuombeane hivi msamaha kwa huku bwana.
Haya.
Sema ya hii sasa maani.
Sio tuseme wote tumegeana.
Aseme nani hivyo hivyo yashaisha bwana. Potelea mbali. Tayari tushasameheana tayari.
Upunguza munkari basi. Kila mtu na mke wake sasa.
Sahihi.
Hey, wewe.
Bwana.
Anaanza
Kumbatia.
Mkeo
kunikumbatia.
Miwani.
umjui mkeo au umbea?
Ndio nashangaa hata nikumbatia. Kwanza leo usinipate pate.
Kumbatia hapo unaongea nini kule? Na wewe ukome.
Hebu tusikilizane jamani. Mimi nafikiri hapa wote tumeelewana. Umeona bwana? Kwa hiyo naomba tuelewe kabisa kwamba sasa hivi wewe lazima umwite huyu shemeji na huyu amwite huyu shemeji.
Of course gwe.
Umeona bwana? Nikisikia tena kwamba haya mambo yanaendelea kungatana ngatana, sijui kumegana megana, sijui watu kama nyuki humu ndani wanang'ata mwenzake huyu, sijui nyoka, sijui mbwa kamng'ata nani, a a. Ofisini kwangu wote mtakuwa hamna kazi.
Sawa sawa.
Hey.
Kwa sababu naamini mimi ndo nalisha familia zenu.
Swa.
Sasa mtu wa kwanza aliyokula kulaga ndo ingekuwa mimi ndo nile. Lakini mimi mtoela, mbona naheshimu mashemeji zangu, sikuheshimu shemeji.
Ah.
Of course unaniheshimu.
Shemeji mimi sikuheshimu.
Sana.
Umeona sasa? Sasa kama mkirudia tena hii shughuli yenu, basi kazi wote hakuna katika ofisi yangu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Wote mnakuwa hamna kazi katika ofisi yangu.
Of course.
Na sirudii tena hili swala. Nimemaliza.
Hapana, hujamaliza. Mimi nina ombi moja bwana mkubwa, la muhimu sana. Tafadhali mwenzako nimebanwa. Hey.
Unasemaje?
Naomba namu ya bia moja.
Nifuate.
Asante sana.
Yaani kwa sababu ya fitina zako unaenda kununuliwa bia, si ndio?
Shemeji yupo.
Mwanangu wewe ameniacha siku ngapi?
Siulize maswali kama hayo bwana.
Twende bwana, hapa tena unaanza kuleta kesi.
Nauliza
Vilivyo vitamu nauliza.
Let's go.
ngapi?
Wewe nenda bwana kama unaenda.
Tunakuacha vipi? Yaani hapo ndo tena biashara imekufa. Hela zetu za kubeti ndo is not
Na
Wewe uende.
reachable.
wewe mcheza kuniunganishia sasa hivi sitaki niunganishie tena, dili ilishaharibika.
Mimi nakwenda tu. Ishia huko.
Wewe mbona unafanya vile? Utakuta ni ngumi.
Awe ndani bwana, sisi tunataka tupange mambo yetu bwana.
Nilikuwa najifanya nuksi wewe.
Mimi noma kweli, mimi nuksi kweli kweli.
Nuksi nini kelele?
Mimi noma kweli mimi. Nang'ata mpaka basi. Mimi noma kama nini? Unanicheza mimi nuksi, mimi nang'ata.
Wewe kaa chini, yataendelea ndani haya. Sio yameisha.
Ndani wapi? Si tumeombana msamaha.
Nakwambia sasa unaongea unaongea nini? Mzungu wa nne leo.
Unanipitisha basi yangu, unanipitisha mimi napita huko, unanipitisha huko bwana.